Njia inaweza ikakusaidia. Uelewe leo sijakuja kama daktari wa kimwili, nimekuja kuongea na wewe kama mtu wa kiroho, mtu ambaye unaweza kaa na yeye ukamuuliza, mtumishi wa Bwana, nilikuwa zamani nafanya kazi, leo hata kibarua ya shilingi 10 sipatangi. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa nakaa na mzee wangu vizuri, lakini leo hii mzee wangu hapendi kuniona. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa na mke, lakini saa hii hata sijaoa, hata mwanamke akiniongelesha hana. Ushawekwa roho inaitwa rejection, na hizi maroho huwa asiingii kwa watu asubuhi na huwa asiingii kwa watu mchana. Haya masaa tunaelekea ambayo ni masaa ya kulala, ndio masaa huwa tunatembelewa na mizimu na tunatembelewa na maroho, na ninataka nikufundishe tu kidogo ili uelewe yale mambo ambayo ninaweza kukusaidia. Huenda sina uwezo wa kukupa kitu na mkono wangu, lakini naweza nikakufundisha hii dunia vile unaweza kaa na ukatawala. Leo nitakuonesha watu wa mapepo vile huwa wanakontrol wale watu wako hai. Leo nitakuonesha vile watu ambao ni maskini wanaweza kontrol nyota yako wewe tajiri, na ukaishiwa na wao wakainuka tena. Maandiko nasema shetani huja kuiba na kuharibu na kuua. Sasa kuna watu leo wako hai lakini kiroho wameshakufa. Huyo mtu hawezi oa, huyo mtu hawezi olewa. Anaweza kuwa ni mwanaume handsome lakini hawezi akapata mke wa kuoa. Anaweza kuwa ni dada mrembo lakini mapepo inampiga, akipata wanaume hajui vile wanaenda. Hiyo inaitangwa wizi wa kiroho. Sitaki nirudi pale kwa sababu jana nimefundisha sana hiyo. Nataka uelewe hivi, usipopata mtu wa kukutetea, ulimwengu unaitwa wa kiroho. Huko ndiko pasa anakaa, huko ndiko malaika wanakaa. Yaani mtu anaweza safiri kwa ndoto akaenda akachukua baraka zako akikutetea. Watu wengi wale watu tuko nao wako na watu wa kuwaibia, wako na watu wa kuwanyang'anya nyota, wako na watu wa kuwanyang'anya ndoa, lakini hawana mtu anaweza akarejesha. Na ndio Bible inasema adui huja kuiba na kuharibu na pia kuua. Sasa swali yangu leo kabla hatujaingia laini ya pili, kwa sababu jana tumeanza laini ya kwanza. Je, utakapoibiwa ndoa yako ni nani atarejesha? Je, utakapoibiwa nyota yako ya pesa ni nani atarejesha? Je, leo unafurahia na bwana yako vizuri, ikifika 2025 ama 2027 uamke ukute uko single, ni nani unaweza ukaendea akarejesha hiyo? Je, afya yako ikiibiwa ujikute uko na kansa ya uongo, ujikute uko na HIV ya uongo, ni nani unaweza ukaendea akarejesha? Hiyo ndiyo kazi ya mchungaji, hiyo ndiyo kazi ya pasta. Anaangalia ulimwengu ule wa kuibiwa. Kule kuzimu kuna wachawi, kule kuzimu kuna waganga, watu wanajua kumanipulate. Akichukua nguo yako, hata kama uko mwerevu namna gani, unaanza kuwa mjinga na pesa inapotea na baraka zinaenda. Huyu mtu huwa anatumia mapawa, huyu mtu huwa anatumia mapepo, hawa watu huwa wanatumia waganga. Anamwambia enda uniletee mchanga wa mahali alikanyanga, enda uniletee kiatu chake, enda umuombe nguo yake, na uende ukae nayo siku 2 uniletee, nitapindua zile baraka ziko kwake nikuletee. Hiyo point number 1 inaitwa wizi wa kiroho. Na leo nitakufundisha vile na wewe uliyeibiwa vile unaweza ukarejesha. Yohana 10 mstari wa 10 kwanza.
Yohana 10 mstari wa 10.
Kwa sababu ya masaa enda haraka, nitasoma mistari tatu. Yohana 10 mlango wa 10, nimeanzisha mahali nilifundisha. Nilikwambia mimi si mhubiri tu nipige kelele bure, huwa ninapenda kufundisha ndio uelewe tunatoka wapi na tunakwenda wapi. Kumbuka jana nimepeana nambari za simu, na leo nimeona watu pale wamekuja waniletea matatizo yao na tukaomba na Bwana akaonekana. Sisi hatuko mbali, mtu mwingine alienda kule Mwindi Mweusi ajenga, hapana, tuko next hii Mwindi Mweusi unaona. Sisi ni majirani mahali tumesimama hapo next kuna mahali panauzwa viti, hiyo kanisa iko ndani hapo, ndio kwa Joshua. Kitabu cha Yohana haraka kamchomba, mlango wa 10 mstari wa 10 unasemaje jamani? Soma kwa haraka tuende haraka. 30 minutes.
Mwizi aje ila ya kuiba na kuchinja na kuharibu.
Weka maiki mbali, weka maiki mbali na wewe nipate sauti. Sasa ongea sauti hizo. Mwizi
Mwizi aje.
Ila haibe na kuchinja na kuharibu.
Wizi anakujanga kuiba na kuchinja na kuharibu. Sikiza nikwambie, my brother, hii Nairobi unaweza ikaa ukaonanga kama Mungu anakuchukia na akuchukii. My sister, unaweza ishi hii dunia ukatamani kujinyonga kwa sababu ya yale mambo unapitia. Uliwatenda watu mema. Kama ni ndoa, dada anaanza, unakuta kila ndoa ni kamtoto kamoja, akienda ya pili kamtoto kengine, akienda ya tatu ni hivyo. Ni kweli huyo mwanamke ni ndoa anatafuta, lakini in reality ndoa yake ilikamatwa kuzimu. Either andi yake ama ngoo yake aliambia mama yake, umezaa wasichana lakini hawataolewa. Hiyo inaitwa wizi wa kiroho. Yaani mtu wa kiroho ni anaitangwa jina ingine mchawi, anaiba kile chako anakibadilisha. Hata kushikia bunduki atatumia mapawa na atumie sadaka mpaka kwa mganga, aibe kile uko nacho na atakitumia na hakuna mahali utampeleka. Wako watu harusi zilizofanywa zinavaa kuwa zao, lakini wao hawajafanya. Wako watu biashara zinazofanyika zinavaa kuwa zao, lakini hawajaweza kuwa nazo. Why? Walishikiwa bunduki ya kiroho, wakaibiwa kile chao. Unaweza niona kama mwenda wazimu, lakini every day pale kanisani one on one huwa napatana na mambo kama haya. Mtu anakueleza vile alikuwa juu, mtu anakueleza vile alikaa nyumba mzuri, mtu anakueleza vile maisha ilikuwa matamu zamani, lakini ikabadilika. Usiniambie kuhusu uchumi, kwa sababu uchumi huu unasema ni mbaya, watu wanajenga magorofa. Uchumi huu unasema ni mbaya, watu wanunua magari, jamu iko hapa kwa barabara. Kuna roho ya wizi inaweza chukua muda ukaibiwa ukadhani ni kawaida, na kumbe si kawaida. Point number one, ukijua umeibiwa, ndoto zile unaota unaotanga ukiwa shule, ndoto ingine unaota ukila nyama, kumaanisha mwili wako unakulanga chakula ingine. Ukimaliza kula kidheri ya kawaida na nyama ya kawaida na ile ugali ya kawaida, usiku kuna wachawi, kuna mtu anakujua, huwa anakuletea chakula kingine. Hiyo chakula unakula ni ya kuharibu nyota yako, ndio uishi bila pesa, uishi na magonjwa. Utaenda hospitali wataona, lakini watatibu na itakataa. Unakojolea makojoo leo, inapimwa, unaambiwa ni infection, unarudi madawa unakunywa, kaakaa tena wiki mbili unaambiwa uko nayo. Daktari anakuambia hivi, hizi madawa nilipea mtu mwingine na akapona, wewe kwa nini hujapona? Inamaanisha mwili wako uliibiwa, na ndio naleta mtumishi wa Bwana hapa, Nabii Joshua aongee na wewe. Chukua hatua siku moja uje tukae chini, nitakuangalia kutoka juu mpaka chini, nikuambia hapa ndipo uliibiwa, haya ndio walikuibia, huyu ndiye alichukua your star ya marriage, huyu ndiye alichukua nyota ya baraka. Bila kujua nani amekuimbia, hauwezi rejesha hiyo ndoto.
Amen.
Bila kujua ni nani amekuendea, hauwezi kamwe ukamshika ule mtu ukarejesha. Maandiko yanasema kitabu cha Luka 11 mstari na ule wa 21, Luke chapter 11 verse 21. Maandiko yanasema mtu mwenye mali huwa anailinda vizuri, lakini pakikuja mtu mwingine mwenye nguvu kumuliko, hatamfunga na achukue mali yake. Biblia huwa ninaijua kwa kichwa tu, pale tunasoma ni kuconfirm. Hata wewe hapo kwa nyumba kama uko na Biblia yako chukua, twende pamoja. Kwa simu kama uko na Biblia chukua, sababu nina confirm, usiseme ni maneno yangu. Nataka nikuoneshe vile watu ukamatwa. Maandiko yanasema kitabu cha Luka, ukifika sema amen.
Amen.
Luka 11:21. Hatuna muda mrefu kwa sababu ya wakati na kuna kaa kunyesha kidogo. Kwa hivyo soma Luka 11 mstari ni ule wa 21. Tuko hapa karibu na Mwindi Mweusi, ukitaka kutuona hapo next kuna viti zinauzwa hapo. Ingia hapo utaona kanisa imeandikwa Jesus Fire Ministry. Namba yangu ya simu kawaida yake ni hiyo, inaanza na 0706. Nitakupatia pale mwisho, si utume sadaka, ni uongee na mimi nikutayarishe, nikufundishe, tukae chini. Inaanza na 06 748 314, 0706 748 314, 06 748 314. Huwa tuko pale daily, tunaona watu, tunaangalia nyota za watu, tunaangalia wizi wa kiroho vile unafanyangwa. Hii maisha kama si watu kuibiwa, wanafaa kuwa watu wakubwa. Mark my words.
Amen.
Hii maisha kama si watu kukamatiwa nyota, wanafaa kuwa watu wakubwa. Kuna watu wamekufa saa hii na hawafai kuwa wamekufa. Kuna mtu mgonjwa wa ukimwi na hafai kuwa mgonjwa. Kuna mtu ako na kansa na hafai kuwa nayo, ilibadilishwa. Palikuja mtu mwenye nguvu kukuliko.
Sikiza hii tuangita kidogo. Sikiza hii point ingie mahali. Kuna watu umepewa kile kinafaa kuwa na wengine. Wewe unaniona kama ni mwenda wazimu. Njoo kanisani, nitakuonesha watu niliombea. Saa hii walikuwa wamerogwa. Wale wote waliwaroga wako kaburini saa hii. Shida ya watu wengi hawajui kujipigania kiroho. Maandiko yanasema kitabu cha Luka mlango wa 11 mstari ni wa 21.
21.
Soma kwa sauti hapo.
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake
Mtu mwenye nguvu huwa anajifunga silaha zake, na anapoilinda nyumba yake vitu zake huwa ziko salama.
alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama.
Endelea.
Lakini mtu mwenye nguvu
Lakini mtu mwenye nguvu,
kuliko yeye atakapomwendea.
rudia tena, mtu mwenye nguvu kuliko yeye hakimuendea. Sikiza pointi ya kwanza. Bible inasema wewe uko na nguvu za pesa, ndio unaendelea vizuri, mwili wako saa hii iko sawa, hauna ugonjwa. Lakini Bible inasema pakikuja mtu mwingine mwenye nguvu kukuliko, atakuweka hizo vitu upende usipende. Ni vile msomi wangu sauti yake kidogo anatoa ni kama si ile ya kutoa nyoka kwa pango, na hiyo maandiko ndio ya maana.
Amen.
Mapasta wengi huhubiri lakini hawasemi Bible inasema nini. Mimi natakanga hiyo Biblia iingie. Unasoma tu vizuri, mtu mwenye nguvu hivyo tu. Anza tena Luka 11. Aha.
21.
Luka 11:21 soma.
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake.
Mtu mwenye nguvu aliyejipinga, twende point by point, aliyejifunga silaha. Ni nini inaitwa silaha za maisha? Pesa, biashara nzuri, mke mzuri, watoto wazuri, kagari hapo. Hiyo inaitwa silaha ya maisha. Yaani anamaanisha mtu ambaye ako sawa kimaisha huwa analinda maisha yake.
Amen.
Lakini point iko hapo mbele, pakiletwa mtu mwingine ambaye nimekuambia leo sitamubatiza, anaitangwa mchawi. Akikuja mtu mwingine mwenye ujuzi atamuibia. Utafungua duka hapo, paingia mtu mwingine hapo next wakamutii, utashangaa customer mahali wataenda.
Amen.
Utaolewa vizuri upate mwanaume shujaa, sawa kabisa, sikatai. Lakini kataenda hivyo, jamaa atakutana na hawa wasichana wa mitishamba, atafinywa mahali hata hakuna mshahara itakufikia.
Amen.
Maandiko inasema pakikuja mtu mwingine, the second person, na ako na power. The reason unahitaji Prophet Joshua kwa maisha yako ni hii. Mimi huwa ninalindia watu mali yao kiroho. Mimi huwa ninalinda ndoa kiroho. Nitazuia hiyo ndoto ya kuota ukiwa shuleni isikuingie, na utajua nimezuia aje. Nitazuia hiyo nyota ya pesa inachukuliwa isichukuliwe. Tatizo watu wengi hawana askari wa kiroho. Wewe ukisikia pastor anahubiri unafikiria ni sadaka anataka. Uliona nikiokota hapo? Uliona nikiokota? Badala ujiulize huyu mtu wa Mungu anasema nini? Badala uangalie ni nini nimeibiwa. Wewe utasema hiyo ni kelele ya wachungaji. Na sasa hiyo unasema hivyo, mzee wako ako kwa mpango wa kando na hujui mahali yako. Ashachukuliwa. Utakaa hapo uletewe HIV hapo tu kwa nyumba. Sababu hauna pasta. Jumapili unafua nguo, hauendi kanisa. Hata kama ukuji yangu, si utafute mchungaji ukae chini yake. Maandiko yanasema ikiwa mtu mwenye nguvu atakuja, atachukua mali huyo mtu. Kwanza inasema atamfunga. Sikia hiyo vizuri.
22.
Na kuhubiria hiyo maana uko upo kwa nyumba ukikula ugali upate hii mstari vizuri. Unaweza kula ugali ya leo lakini ya kesho hujui itatoka wapi. Na usiniambie wewe huwezi teseka, my friend. Kuna jamaa zamani alikuwa anaitwa, sitamtaja kwa sababu nikimtaja naweza wekwa kwa mitandao. Alikuwa na pesa lakini alikufa kama umbwa. Kuna watu huanza vizuri lakini wanamaliza vibaya.
Amen.
Wachana na hiyo usingizi unasema pasa anapiga ile tunalala saa ngapi? Hiyo usingizi umelala mara ngapi na ukaamka ukiwa maskini? Chukua namba yangu tukae chini nikubadilishie maisha kiroho. Maisha haianzangi kwa physical, maisha inaanza kiroho kwanza. Hiyo unaona ikitendeka kwako ilitengenezwa na mganga wa ushago, alafu wewe ukapewa. Isikize. Maisha huwa haianzi hapa Vile tunatembea pipeline. Zamani kabla pipeline haijajengwa, kule ulimwengu wa kiroho tulikuwa tunajulikana tutakuwa hapa. Na watu wengi hawaelewi mchawi anakaanga kama pasa ama nabii wa kiroho. Opposite ya mchawi ni nabii. Mimi huwa ninaona mambo ya watu. Naweza kuangalia hivi nikakwambia ni fulani alichukua hiyo yako, ni fulani aliroga wewe, na tukaomba, na ukiota ndoto ukamuona.
Amen.
Kwa nini nasema hivyo? Maana niko na kipawa kiko opposite na mchawi. Mganga yeye akiona uko na nyota ya pesa, anaweza ichukua akapewa sadaka na akaibadilisha, na hiyo ikaisha. Watu wangapi Nairobi saa hii wanaweza kuambia nilikuwa na biashara yangu, leo sina. Ilienda wapi? Ati ni bahati mbaya. Bahati mbaya ni wewe. Kwa nini hiyo bahati mzuri isiingie kwako? Maandiko yanasema hatakuja mtu mwingine achukue maisha yako, kwanza atakufunga. I wish msomi wa Biblia angesoma hiyo. Ile inasema watakufunga na kisha watakuibia. Hata tena mtu mwenye nguvu kwa haraka huwa analinda mali yake, lakini pakikuja mtu mwingine mwenye power kumuliko. Sasa kile tunaongea hapa wapendwa, na wale unategea, ni nani alikuja after your marriage akawa mrembo zaidi kuliko bibi yako? Ni nani aliletwa na shetani akawa ako na pesa kukuliko, akapanda juu ya biashara yako? Hii pesa alitoa wapi? Iko roho alichukua kwako. Wengine watatumana tu kwa biashara wakwambie nipatie 100 na 100, hii 200 nipatie change, imeenda. Vijana wa siku hizi wanasemanga imeenda. Na mimi naweza sema watu wengi walinyang'anywa maisha hivyo, waliamkia tu kumeharibika, hakuna pesa kwa nyumba, Bwana ananiongelesha vibaya, na ikawa kawaida. Miaka 2 umekaa hapo kwa kilio, kumbe ni jamaa mwenye power, kumbe ni msichana mwenye power, aliendea mapawa kwa waganga akakubadilishia kile chako. Leo badala upendwe unachukiwa, unaangalia, unapima, unasema hii chuki imekuwa mingi kuliko hata upendo ile ilikuwa linapendwa.
Amen.
Kuna watu hubadilishiwa nyota, kuna watu wako na nyota za magari, na leo hizo magari hawaendeshi, yule anaendesha ni kazini yao. Alikuomba kitabu mkiwa shule. Ukitaka kujua kwamba mtu alikuroga, unaweza kuwa ni ango ama kazini yako. Kila wakati ukilala anakuja kwa ndoto, kila wakati ukijiwekelea anakuja kwa ndoto. Kama ni kazi ulikuwa umeahidiwa, the following day ukienda unaambiwa wewe ngojea interview. Unangoja, unangoja. Huyo mtu ako na power anatumia kubadilisha. Shida ya Wakenya wamezoea mafundisho. Shida ya Wakenya wanataka vitu za haraka. Unajichungua, unajichukua polepole, unaambia mtu wa Mungu, hizo vitu unaongea ndio zilifanya ndoa yangu iharibike, hizo vitu unaongea ndio zilifanya kazi yangu iteremke. Naomba unipe hiyo nyota ya kujuanga ni nani alinifanyia hivyo, ndio nijue vile nitafanya na yeye. Kisha kazi ya nabii kwanza, kazi ya nabii ni kulinda watoto wake. Leo ukikubali ni kuzae kiroho. Rafiki wa kiroho ni mtu ambaye atasema kukiwa na shida, sitaenda kwa waganga, nitamwendea mtu wa Mungu. Hebu sikia Luka tena vile inasema, Luke chapter 11 verse 21. Toma tena, rudia ya mwisho. Aha.
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake,
Mtu mwenye nguvu akiwa amejifunga silaha zake na akilinda nyumba yake,
alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama.
na vitu vyake vinakuwa salama.
Lakini
Lakini mtu mwenye nguvu,
mtu mwenye nguvu kuliko yeye
lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye
atakapomwendea
atakapomwendea na kumshinda,
na kumshinda, atamnyang'anya silaha zake zote.
atamnyang'anya hizo silaha. Sikia, utanyang'anywa watoto, unyang'anywe bibi, unyang'anywe pesa, unyang'anywe nyota, unyang'anywe biashara, umbaki mshone peke yake kwa mdomo. Utabaki tu kuongea, msinione hivyo, nilikuanga mwenye pesa, niheshimu saa zingine, nilikuanga na pesa. Nyinyi vijana hamjui pesa. Mtu anaongea hivyo ni historia. Ukimuuliza hiyo pesa iko wapi sasa, hawezi kukuonesha. Sasa anasema watamnyang'anya mali yake. Sikiza hiyo vizuri. Mtu akikunyang'anya kitu yako anaitumianga vibaya. Mke wako akienda wiki 2 atarudi kwako akiwa matani. Jamaa atamtumia mrudishe kwako akiwa bure, utamtamani. Sababu kitu ya wizi inatumiangwa na itomo. Wakamba wanasema itomo.
Itomo inamaanisha tu anatumia vibaya juu si yake. Ndio maana nyota yako ikiibiwa na mtu mwaka moja, anaweza nunua gari na wewe. Na wewe ulikuwa nayo na hujanunua kitu hata baiskeli. Ni uchawi. Maandiko yanasema watamnyang'anya. Endelea hapo ulikuwa umefika, endelea.
Watamnyang'anya silaha zake zote
Watamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa.
alizokuwa akitegemea.
Angalia, Bible inasema watachukua kile alikuwa anategemea. Sijui leo ninaongea na nani na anategemea biashara yake aje. Kama hiyo biashara ndio unategemea, tafuta Yesu, weke hapo katikati, usinyang'anywe. Rudia hiyo kaposho, ninasema watamnyang'anya kile alikuwa anategemea. Rudia tena. We, nina mjomba sio amba umebuka ho engumya bebani. Unasoma tu hiyo, wanamnyang'anya hivyo tu inaisha.
22.
Wacha machezo, endelea.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye akija, atamnyang'anya silaha alizotegemea.
Amen.
Usiku wa leo nataka niongee kidogo kuhusu kitu inaitwa strong man. Ni strong man ni mtu ambaye hukutembelea usiku. Sikiza, strong man yakija kwa mwanadamu vile anafanya. Strong man yakija, kama ni mwanaume atalala na mwanamke. Kuna watu kwa ndoto wanasema wanaotanga ndoto za mapenzi. Huyo mwanaume anafanya na mapenzi na wewe si mzee wako. Huyo si mtu unajua, ni pepo imechukua sura ya mtu ikaingia kwako. Na hii mapepo tunasema inaitwa strong man, ndio inafanyanga nyota siende. Ziko na mapepo ambao hawawezi chukua nyota yako unless walale na huyo mwanamke. Ndio utasikia mtu akikuambia, kabla sijatoka kwa ndoa yangu nilikuwa ninaota mapenzi na wanaume kwa ndoto. Anaitwa strong man.
Amen.
Ndio maana Bible inasema hatakunyang'anya silaha zako ulizotegemea, alafu anamuita strong man. Ukija pale kanisani, tuko hapa Mundi Mweusi, nitakuangalia nikuambie strong man iko ndani. Shida ya Wakenya ni kuficha pasa mambo. Daktari ukienda kwake kuambia toa suruali unatoa. Daktari akikwambia ngeuka niletee makojo na choo yako unaleta haraka. Pasa ukienda kwake akwambie kaa hapa tuangalie, ni strong man. Akitaja ango yako unamwambia hapana, ango yako alinisaidia, nilikuwa nasomea kwake, hawezi akaniroga. Wewe ndio unaona. Unakubali kusaidiwa kwanza. Unakubali kuombewa. Kanisa yetu uko pale ni wazi, tunaombea watu hapo mbele ya watu. Hata ofisini sina na kaanga la mtu kwa madhabahu ananielezea, ninamwambia hapa ndipo shida zako zilitokea. Namba yangu ya simu ndio hii. Unataka kuongea na mimi, tuma message saa hii, nitaona leo. Unataka nikuangalie kwa nini upati kazi, tuangalie strong man yule anakusumbua. Wachana na usingizi. Hiyo usingizi umelala ukalala na wewe kwa ndoto na hakuna kitu umefanya. Wachana na usingizi. Amuka usikize injili kwanza. Watu wanateswa na jamaa anaitwa strong man. Strong man ni mtu ako kwenu lakini hatakangi mkuinuka. Sikiza hii. Strong man anaweza weka watu pombe isiyo ya kawaida. Mpaka ule kijana mdogo amezaliwa miaka 12 ni mlevi. Shida ya walevi ni kitu moja. Yeye anakunywa pombe. Anakunywa, anakunywa, anakunywa. Akizaa kijana na huyo kijana aanze kukunywa, hey, ile viboko kijana atapewa. Sasa wewe unasahau wewe ndio umemweka hiyo roho. Sababu wakati ulijikuta kwa pombe ulidhani kamunyweso wa kukutengeneza. Hapana, ilienda ikatoka kwa pombe ikawa roho. Kule kwa Biblia kuna mahali wamesema watu wakunywe kidogo, iko kitabu cha Timotheo. Lakini tofauti ya hiyo pombe na ile watu wanakunywa saa hii, ya saa hii inatengenezewa ingine kuzimu. Sasa makosa ni ukienda kukunywa ile ya kawaida, ukunywe ingine iko na uchawi. Nukaambila, nukaambila. Utakuwa ukipata mshahara unaitwa na vikombe za pombe kuitwa.
Amen.
Na watoto hawajasoma. Narudia tena, mimi ni mwandishi, mimi ni msomi wa Biblia. Kule kwa shule sikusoma sana, lakini naelewa hivi imeandikwa. Timotheo alimwambia kunywa, naye shetani akajua muika ambela, tutakutana hapo. Sukari ni nzuri, maandazi ni nzuri, mchele ni nzuri, lakini kuna masaa unaweza ikula hospitali, ukienda waambiwe ukiendelea na hii nyama utakufa. Hiyo pombe unaonanga saa ingine imewekwa kitu ya kiroho. Hatusemi yule anauza ameweka.
Tunaongea kuhusu angoo yako nyumbani. Mchawi alituma roho ya pombe ikakushika. Mwenye anakuuzia hana makosa, hiyo ni biashara anafanya, ajinufaishe.
Amen.
Shida ile huko ni kwamba we ndio uliwekwa, uliota unakunywa usiku, ukaamka ukaanza kuwa mlevi. Mtoto wako ameanza kukunywa akiwa form 4, form 3, form 2, unachukua kiboko umtandike, utatoa hiyo? Lazima akunywe, maana kwenyu kuna madhabahu ya pombe. Waliangalia wakaona msipopewa pombe mtanunua magari muwapite. Waliangalia wakaona wasipowaweka umalaya, nyinyi wasichana mko warembo sana, mnaweza olewa na wazungu. Sikiza hii, we ulienda mbaa wapi ukakuta mwanamke sura mbaya?
Hakuna.
Hata mkienda interview ya kazi ya mbaa, mwenye mbaa anaangalianga sura, anaambia sister simama, anasimama, hebu ngeuka nyuma tuangalie.
Ni kweli. Amen. Ehe.
Kama huko uko vulati vulati, wanakwambia wewe toka, tutakuita.
Ni kweli.
Lakini yule amesimama hivi twist, anaambiwa kesho kazi mapema.
Ehe. Oh yes.
Why? Kwa sababu ashapinduliwa, wanataka aende huko ili mama yake na baba yake wasiwahi faidika na mahari. Mahari ni ndoari. Uko hapo kwa nyumba umelala saa hii, unasema umeolewa na hujawahi peleka mahari.
Ehe.
Baba mzee hajapeleka mahari, we umerogwa.
Ni kweli.
Ukisoma Deuteronomy 28 inasema watoto wako wataolewa na taifa lingine na utawagojea warudi na watarudi. Kuna wachawi uroga mpaka ndoari. Ndoari ni mahari ya wasichana wa watu. Anasema uolewe tu, uzalishwe, ulalishwe kila usiku. Na vile wanaume wa Nairobi ni wambaya, wanakulanga wanawake kama njugu, pole pole tu kwa mfuko kamoja kamoja, na yeye hawezi peleka mahari, lakini kuwatafuna haraka tu.
Amen.
So we unaoleshwa kimwanaume tu hapo, kinakutafuna tu usiku. Ukikaakaa tu, jana mlikuwa hapo, kukaakaa tena unasikia watoto sasa hivi wamelala, hata nikiongea hivyo unasikia mama Manu, mama Manu, hebu geuka tena. Sasa unarudiwa unarudiwa, lakini hakuna mahari iko kwenyu. Hiyo ni uchawi. Mwenye amefanya hiyo uchawi anaweza kuwa andi yako, alisema tu uende uzalishwe, lakini mama yako asiwaipata kitu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 32 32 28 inasema watoto wako watachukuliwa na taifa lingine, utawangojea na hawatarudi. Watu wajiangalie zile ndoa wameolewa ni ndoa ama ni kuwekwa. Watu wajiangalie ile familia wametoka, kama kuna msichana wao ashaitolewa mahali basi itabamwa yakalilia rasta tena iko sawa kwita kajoka kwa no
Tuendelee na kazi,
tumalizie kitabu cha Deuteronomy 28, wewe kama mjomba, Kumbukumbu la Torati 28 ndio tumalize na mstari ya mwisho hapo. Niko kwa mafundisho, sihubiri mimi. Ningekuwa nahubiri ningeimba nyimbo mingi. Usione sijui kukusanya watu. Siku ile nitaamua kukusanya hapa utashangaa. Najua hiyo nyimbo. Nataka niongee na mtu maisha yake ni mabaya. Mtu amechoshwa na wahubiri, ameenda kwa kila pasta mkubwa. Wanaendanga kwa hiyo mapasta na wanakuja hapa. Unanieleza na kuambia shida si pasta na shida si kitu kingine, ni wewe hujajua kufundishwa. Kaa chini nikufundishe. Chukua namba yangu akitusomea maandiko 0706 748 314. Joshua Mamboleo, Prophet Joshua ama Pastor Joshua, mwindi mweusi hapa tu, hii unaona hapa next. Hapo mbele mahali kunauzwa viti. Nitafute kuanzia saa 5 asubuhi na kuanga hapo. Tukae chini nikuoneshe. Amfai kuwa hivyo. Angalia ile mstari Deuteronomy 28 from verse 30 something. Ile nasema watoto wako. Hata ama uanze kwa verse 29. Ile nasema utapapasa kama kipofu gizani. Alafu uende ile mbaya wanaume hawapendi kusikia. Verse 29 inasema utaposa mke na mume mwingine atalala wewe. Mwanamke wako kuchukuliwa inakuanga ni mapepo.
29.
Anza hapo 29.
Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana
Mchana,
kama apapasavyo kipofu gizani,
twende haraka, kuna mvua inakuja. Kama apapasavyo kipofu gizani. Endelea haraka.
wala ufanikiwi katika njia zako,
Wala hautafanikiwa katika njia zako,
nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara.
nawe siku zote utaonewa. Inaitangwa roho ya rejection, kukataliwa, utaonewa. Polisi wakipita hapo ni wewe wanashikanga, hawashiki mtu mwingine. Hiyo ni kitu uliwekwa na mtu.
Amen.
Ugonjwa ikikuja hapo, hata corona ilikushika, Maana uko na kisirani na ikaacha jirani hapo. Kukitokea tu kitu mpya mpya tu ya kuharibu biashara, wanaanza na yako. Ndoa za wengine zimesimama, mpaka watu wengine hata sura mbaya kukuliko wameolewa. Wewe uko pale pale, umejipondoa, uko sawa. Ni wizi wa kiroho. Kuna mtu alikuibia. Mimi sijui kwa nini watu hawapendi maisha yao. Unafaa saa ingine ujiangalie na useme kweli siendelee vizuri, wacha niende pale Mwindi Mweusi nione Joshua anitengenezee maisha.
Amen.
Naongea kama nabii sasa. Sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia zenu na mapito.
Amen.
Anasema huyu mtu utaonewa. Utaonewa. Kuonewa ni hakuna kitu inakupenda, hakuna kitu inakukubali, kila masaa tu ni shida, shida, shida. Ukienda kwa majirani wanakuambia wewe vumilia, lakini umerogwa. Cha ukweli umerogwa. Ni shida ni kwamba hauna mtu wa kukurogoa. Ukisonga mbele inasema utapapasa mchana gizani kama kipofu. Yaani maisha yako haitakuwa na mwelekeo. Endelea, sitaeleza sana.
Wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa.
Hapata kuwa na hata pasa wa kukuokoa. Utakuwa tu ukisikiza pasa anaongoza sema ni kelele, unaenda. Utakuwa tu unakaa ukiambiwa kuna mahali kuna maombi uendi. Kuna mtu haendi kwa mganga na haendi kwa pasa, ako hapo tu. Utarogwa ushangae. Sikwambii uende kwa mganga, huyo atakudanganya tu.
Amen.
Lakini ule ako next wewe, yule anashindana na wewe, anaenda kwa mganga. Wewe si utafute pasa mzuri tu uende kwake. Inasema hivi maandiko
Mstari wa 30.
30 peke yake tu inasemaje?
Utaposa mke na mume mwingine atalala naye.
Anasema ili ujue umedharauliwa, your girlfriend, your boyfriend atakuwa na mtu mwingine na utajua wewe ni wa kutoa pesa au wengine ni wa kutafuna. Inaitwa uchawi.
Amen.
Hapo ndio mpango wa kando hutokea sasa. Mama anakaa na mtu anaanza chini na yeye, wanapanda. Siku ile wameanza kupata tu pesa, kama mtoto wa shule kanamaliza form 4 kana kuchukulia bwana yako, na hauna power, uwezi, na ukiruhusu unaambiwa atakupiga makofi na inaisha. Sasa tafuta mtu ako na kipawa. Hiyo natoanga na siku mbili na kuambia ngojea uone, unaona.
Amen.
Sababu watalazimisha. Utapindua ukimbia hapa na pale, uite miti ni za wazazi, upigie brother yake, lakini ndani hakuna power. Maandiko yanasema utaposa mke. Kuposa ni kuongea na mtu muoane ama kuoana, lakini Bible inasema ili ujue umerogwa, huyo mtu atakuwa ako na mtu mwingine na hutawahi jua na huna power ya kumtoa huko. Songa hapo mbele tusikie.
Utajenga nyumba usikae.
Anasema utajenga nyumba. Ukipiga kengele hapa tu, kengele, wanawake wote mliolewa na mkajenga mpaka nyumba, na saa hii mko kwa hiyo ndoa, simameni. Watatoka kwa balcony wote.
Amen.
Shetani ni mjanja sana, hatakuweka kwa ndoa mingi. Wengine ni mwanaume akuchukue muanze biashara, saa ile imeshika akufukuse. Wengine wacha nisionee wanaume sana. Wengine ni mwanaume umetumia pesa kwa wanawake mpaka hiyo inaitwa fare, unatuma mtu akuje muoane, lakini kwa sababu umerogwa inakulwa na hautamuona, na that night anaenda kwa mwanaume mwingine. Inaitwa uchawi, kunyang'anywa kiroho. Unipende usinipende, wizi wa kiroho iko. Wale watu wazuri ndio huibiwa baraka.
Amen.
Nisikize tu kabla hujalala. Nisikize tu kabla hujaenda kwa hiyo kilabu naenda. Nisikize tu kabla hujanipuuza. Kuna watu wa baraka wanakaa maisha ya kung'ang'ana na haifai kuwa hivyo. Maandiko yanasema ati utaposa mtu, mume mwingine ndiye atakuwa anakaa na yeye, mke mwingine ndiye atakaa na huyo mtu na hautajua. Sasa Bible inazidi kusema hapo mbele, kamchomba soma tena tumalize.
Utapanda mizabibu
Utapanda mizabibu na hautatumia matunda yake.
usitumie matunda yake.
Ningeuze tu rahisi. Utapanda mizabibu. Mizabibu sio hii miti mnaonanga. Mizabibu ni utafanya bidii, lakini bidii yako itakulwa na watu wengine.
Amen.
Mtu anakuandika kazi, mnaanza na yeye, mnapata wafanyikazi kidogo, mnapanda panda, kampuni inaanza kupata pesa, mnakaa kama mnakaa kufanikiwa. Kukaa hapo unateremshwa cheo, wengine wanawekwa, na wale wanawekwa ni wale walikukuta.
Amen.
Naongea kuhusu kubadilishiwa. Kumbuka topic yangu ya jana, roho Ya wizi wa kiroho. Ni nani huyo hataki upromotiwe kazini? Ni nani huyo hataki uongezwe mshahara? Ni mwanaume na mwanamke wamejificha nyumbani, wanaitwa strong woman na strong man. Anaweza kuwa auntie, anaweza kuwa cousin, anaweza kuwa rafiki wa zamani. Mtu aliyeiba nyota ya mtu ni mtu anayemjua. Ndio maana Yesu alisema adui za mtu ni wale wa karibu na yeye.
Amen.
Huwezi nyang'anywa nyota na mtu hakujui. Hata wale mpango wa kando wanachukuanga ndoa za watu, huwa anachunguza kwa simu ya huyo mwanaume, ajue picha ya bibi yake na watoto wake, ndio achukua apeleke, wawekwe roho ya kuchukiwa, ndio akae na huyo mwanaume.
Amen.
Mtu kabla haja kuroga, point clear, lazima achunguze wewe na akujue. Na wewe unahitaji pastor aliye na kipawa. Kabla hawaja kuchunguza, tunawachunguza. Mimi nimeoa wachawi 100, mia mia ile ya ukweli, mpaka niko na washirika wako na hiyo ushuhuda, waliona. Juzi ni mganga alienda akaroga mtu, nimeombea tukazika huyo, and I don't have an apology. Maana hawa watu ndio wanasumbuanga watu.
Amen.
Nataka wewe unasema umesumbuka, chukua hiyo namba unitafute. Kwa siku zote niko pale Mwindi Mweusi. Ukifika hapo angalia mahali kunauzwa viti na nyanya, ingia hapo ndani. Kuna kanisa inaitwa Jesus Fire. Uliza Pastor Joshua ako wapi. Ukipotea namba ndio hiyo nimekupea. Tukianza nitaisoma tena, weke kwa simu. Hata saa hii piga, nitaiona.
Amen.
Ama ukiweza, kama una credit, tuma message kidogo hapo, uniambie nimechoka na kurogwa, nisaidie, nitakusaidia. Ukisonga mbele, maandiko nasema hapo mbele, ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, utaoja. Watu wengi wanalia saa hii kwa sababu gani? Baraka zao zile wanafaa kuwa nazo, wengine wanaenjoy.
31.
31.
Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako,
Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako na hautakula nyama yake.
usile nyama yake.
Kuna watu hata kulisha kuku hawezi. Kuku ya kawaida misaheni, kuku tu peke yake huwezi, haujaruhusiwa. Wachana na mbuzi, kuku pekee ukilisha zinakufa.
Amen.
Nani ameroga zikakufa? Somebody somewhere. Somebody is working on your spiritual life. Siongei mambo ya polisi hapa, siongei mambo ya physical. Utaenda polisi kuripoti mchawi wapi? Polisi gani hiyo? Huwezi. Unatafuta pasta aliye na kipawa, akiachilia kidole ni mchawi, enda, anaenda. Na hiyo ndio kazi kubwa nafanya pale Mwindi Mweusi. 0706 748 314. Mimi ni mhubiri wa chini kule chini, lakini zile vitu zinafanyika kwa madhabahu, kuja ujionee.
Amen.
Kila Sunday tuko na ibada.
Amen.
Wacha kukaa kwa nyumba Sunday, toka uende ukaombe. Ni kubaya sana, watu hawapendani. Mtu atakuwa customer wako leo, kesho atakuwa na duka kama hiyo yako, na ujue ametoa wapi. Jaribu umuulize, atakushtaki kwanza polisi. Mtu atakuwa hana ndoa, aone vile uko na msichana mrembo umeoa, atapambana naye mpaka amweke chini.
Amina.
Heri alale na yeye ukiwa kazini. Na usiambie mke wako ni mubaya, alishikiwa mitishamba akajikuta kwa bedroom ya wenyewe. Mapepo, hakuna kitu mapepo haiwezi fanya, hata kuua. John 10:10, shetani huja kuiba, kuharibu na kuua. Huwezi pambana na mapepo kama hauna mtu ako na nguvu. Mwingine aliimba wimbo akasema atajiombea. Hadi ajiombee tuone. Hakukaa kwa ndoa yake, mwimbaji mkubwa sana. Wacha nisipite hapo. Hawa wanajifanyanga hawataki pasta. Nani alikwambia kila pasta kama ni mubaya hakuna mzuri? Hata usikuje kwangu, tafuta pasta mzuri, huwezi kosa. Ai, wewe wacha. Aje sasa dunia mzima waganga wako wengi hivyo, Mungu akose kuinua kapasa kamoja kanaweza kama hao wengi ni wakupakana mafuta, iko mwingine ataongea na wewe akusaidie.
Amen.
Sasa watu wengi wanapuuzwa na zile vitu zinaendea. Wasikia Mackenzie tu unajifanya hata wewe uliendaka kwa Mackenzie. Wewe hujaenda, uende usiende utarogwa. Tafuta pasa moja mzuri umwamini, ukae na yeye akufundishe, akuoneshe vile unaweza shinda vita ya kiroho. Huyo mama aliimba wimbo tu siku moja, kasema atajiombea sana, na akaimba akasema si lazima mwende kwa pasa uombewe. Akumaliza masaa, nasikianga ndoa iliisha, na ni mtu mkubwa tu.
Amina.
Siwezi taja jina ng'oo, utaniweka hapo kwa Facebook.
Amina.
Sasa unapuuza aje kuhani?
Lazima uwe na kuhani. Unaenda unamwambia pasta, kule kazini kuna adui, tutafanyaje? Pale ushago ndiye alisema hatutaolewa, unaonaje mtumishi wa Bwana? Si kukaa hapo tu kujifanya unajua. Utaomba hiyo maombi ishe na hautaoa na hautaolewa. Utaomba hiyo maombi ishe na ukimaliza uvutwe kazi. Kazi ya kuhani ni kuombea watu. Hapa nitaombea watu leo. Na hata unaweza chukua namba ya simu tu ukasema mimi naomba uwe pasa yangu, naomba uwe ukiniangalilia. Ile mambo naweza onyeshwa, wewe hata ukiwa umekanyaga kwa kiti huwezi onyeshwa.
Amen.
0706 namba yangu, 748314. Unasikia wanasema ng'ombe yako hatachinjwa mbele yako na hutakula nyama. Kuna watu hununua ng'ombe, anailisha ikiwa ndogo, anaichunga, saa ile iko kubwa inaweza toka 100,000. Unasikia imekufia kwa kicheka. Nani amekuroga? Unafikiria hukuonekana? Huwa wanangojea kwanza uingie hasara. Ukifungua kazi uliwatangazia, siku ya kufunga hutawatangazia, utapitia mlango ya nyuma, utarogwa. Mimi ni daktari wa kiroho na huwa nasaidia watu kiroho, na huwa nahurumia wale watu naona hawajui kwa nini wanateseka. Niko na hiyo kipawa cha kuchunguza na nijue kwa nini wanateseka. Hata maandiko yanasema watoto wako wataolewa na taifa lingine na hautawaona. Ndio maana nimeambia wasichana, usikae tu kwa mwanaume kama ndee, kumbali kurudi kwa mama yako, rudishe kitu huko, sababu wachawi wanaweza achilia uolewe, lakini wajue kazi yako Nairobi ni kusalishwa na kupinduliwa. Ni kuambiwa tu pinduka tena pinduka. Inaenda hivyo kimchezo, nashtukia wewe uko na watoto wanne na mzee ajui kwenyu, na ukicheza anakutupa, hajawahi peleka hata sukari ya kuota. Shida si yeye, kuna mchawi kwenyu anazuia hiyo. Imeandikwa mjomba, wanao na bidii kwako watapewa taifa lingine.
Mstari wa 32.
Mstari wa 32, 32.
Wanao na binti zako litapewa taifa lingine,
Wana wako na bidii zako watapewa taifa lingine. Alafu
na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kutamani mchana kutwa.
na macho yako itawangojea. Kuna mwanaume ako Nairobi hajui siku ya mwisho kutumia mama yake 500 ilikuwa nini?
Amen.
500 hata si pesa nyingi. Yaani mapepo imekufunga, hauwezi kumbuka ulizaliwa na mama. Mama yenu ako ushago, hata sabuni ya kuoga hana. Na aliwasomesha, akatoa mali yake, akatoa pesa yake, lakini hata sabuni hivi ya 500 hawezi pata. Hiyo ninaielewa.
Amen.
Wanawafunga tu muwe na pesa, lakini nyumbani msipeleke kitu. Kuna watu wengine maandiko yanasema utajenga nyumba, mjomba touch that, utajenga nyumba na utakaa ndani yake. Kuna watu ukitafuta tu material ya kujenga, ukienda tu kuweka msingi, wanachota mchanga usiku, wakipeleka kwa mganga, kwisha, pesa inapotea, kazi unavutwa. Saa ile tu unaupanga kwenda kujenga. Si usome hiyo mstari wa ngapi? Utajenga nyumba usikae. Iko 20 something hapo ukirudi nyuma. Unaweza ianzisha tu na ingine. Sitaki mtu kubaa hapa ama kuboeka. Iko hapo nyuma ya hiyo tu umetoka. Kwa niko with hapa wewe tuisoma. Anza 29 ukiteremka utaipata. Utapa. Acha kuniboesha wewe. Endelea. Si uache kuniboesha, si usome verse 29 ukiteremka tena.
29.
29.
Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana
Utapapasa kama kipofu gizani,
kama apapasavyo kipofu gizani,
kama apapasavyo kipofu. Endelea.
wala ufanikiwi katika njia zako.
Wala hautafanikiwa katika njia zako. Endelea.
Nawe siku zote utapewa,
Siku zote utaonewa na kutekwa nyara. Endelea.
wala hapatakuwa na wa kukuokoa.
Wala hapata kuwa na mkuokoa. Endelea.
30.
30, soma.
Utaposa mke na mume mwingine atalala naye.
Utaposa mke, mume mwingine atalala. Endelea.
Utajenga nyumba usikae.
Mbona ni hiyo? Rudia tena.
Utajenga nyumba usikae.
Utajenga nyumba. Kule kwetu kuna jamaa moja tajiri alijenga ghorofa kama hii. Akawa watoto wake wamejengea first floor kijana na second floor msichana, na yeye ako chini. Wakaamua watafungua Disemba hiyo kazi, hiyo nyumba. Badala waifungue na sherehe, walifungua na matanga ya kijana yake. Sanduku hivi ndio ilitangulia kwanza. Usicheze na wachawi wewe. Wanaweza wakakuroga hiyo kanyumba umejenga, ukifikiria utasherekea Disemba ukiwa ndani. Sanduku yako isherekee ikiwa ndani. Inaitwa kubadilishiwa.
Nisomea Isaya 42 verse 22 kamjomba. Isaya 42:22. Akifungua kama hauna namba yangu na unasumbuliwa na hii vitu nimeandika, roho ya ndoa kuvunjika, kunyongwa na mapepo usiku, mimba kutoka, biashara haisimami, unashika pesa haikusaidii, uko na magonjwa kama infection ya makojo hiyo haiponi, kansa, HIV, leta zote, uko na visirani na mikosi, wewe uendeleangi vizuri miaka yote, uko na namba 9, roho ya rejection, upendwi, ukiolewa unaachwa, unaachwa tena mara kama tano, ukihesabu wanaume ni kama 15 wale wamekuacha bure, unanitafuta kwa hii namba napeana. Uko na roho ya ndoto mbaya usiku, unaota ukiwa shule, unaota na watu waliokufa, unaota ukila nyama, unaota unakimbizwa na manyoka, unaota mchawi akizunguka kwa nyumbani. Hiyo ndoto usipuuze wewe. Nitakufundisha kuhusu ndoto kesho. Kesho nahubiri kuhusu ndoto, nikuoneshe Ayubu vile aliota ndoto na ikatendeka. Kesho nitakuwa nafungua kipawa cha ndoto. Nitaombea watu wakiwa kwa manyumba waote na wachawi wao, na wataota na wakuje kuniambia. Chukua ile namba na peana uweke hapo kama unafitia hiyo yote, sababu ukiota ukiwa shule inamaanisha hiyo primary school maisha yako iko hivyo tu. Wewe unafikiria unaendelea na hakuna kitu. Kile chochote unaanza kinaharibika. 0706 748 314. Tuma ile shida inakusumbua. Nitaisoma peke yangu leo polepole na niombee, niseme Mungu saidia huyu mtu. Hana kazi, hana nyota, ndoa imeharibika. Kisha baadaye nitakupigia tu tuongee chini, tukae chini na wewe pale kanisani. Tuko hapa next Mwindi Mweusi. Tembea hapo hata Jumapili kama weekdays unaenda kazi.
Amen.
Na kama uko kazini chukua namba, unaweza nipigia lunch time, uniambie Apostle Joshua, si tuongelelee hii mambo yangu tuone itakuwa mzuri. Wacha nikuambie kitu, kufaulu kwako si faida kwa pasa. Kufaulu kwako ni faida kwako na kizazi chako. Leo ukiacha pombe tu, si mimi nitafaidika, ni pesa itaongezeka ufanye biashara.
Amen.
Leo ukiamua tu umeacha umalaya, umejisaidia, ukimwi haitakuona mahali.
Amina.
Leo ukiamua tu umeacha wizi, polisi na wewe mmeachana.
Amina.
Kwa hivyo kubadilika sio mimi unabadilikia. Hata kanisani naambiaga watu wasikuje kama wanasikia wataki. Sababu hata nikulazimishe uje, utakuja tu kae hapo bure. Kuja kwa sababu umependa Mungu wangu. Mimi kama pasa sura yangu ni mbaya tu naweza nichukia. Lakini yale maneno naongea chukua weke mahali. Maandiko yanasema kitabu cha Isaiah 42 verse 22. Soma kwa sauti.
22.
22 inasemaje?
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Anasema watu hao wa Pipeline Mwindi Mweusi ni watu walioibiwa na kutekwa nyara. Ati hivyo nimehubiri injili hivyo hivyo, kuna mtu leo atalala na yeye kwa ndoto. Mwanaume tu akuje hivi akuingize kwa ndoto, uamke bila nyota kesho. Hata huwezi sema nitasimama kwa balcony akiomba tu hiyo pepo ya kulala mimi irudie mwenyewe. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu kwa mjomba, hiyo pepo ya ngoo yako na andi yako inalalanga na wewe leo, nitaituma ikalale na bibi yake kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa kazi ya nabii ni kubadilisha ile mizigo umewekewa, ninaichukua. Na mimi huwa na kipawa mpaka cha kujua yule amekuroga. Kuja one on one nikuoneshe.
Amen.
Kuna wamama walikuja kutoka Machakos, nikawapiga maombi wakaanguka hapo chini. Kuamka niliwauliza fulani, nani anaitwa fulani? Wakainua mikono wakasema ni kasini yetu. Nikawaambia nyota imerudi.
Amina.
Na sinanga haraka hiyo ya mapasa. Ati ndio nitangaze na gari hapa ikipita ndio ujue niko na Mungu. Kama usikii kaa. Ama nikuje hapa niimbe imbe mkue wengi. Hapana. Hapa nimekuja mtu mmoja akombolewe. Naendanga pole pole na usiniharakishe. Napenda kwenda pole pole. Hiyo haraka ndio mnaenda huko tu. Unasikia he kuna maombi huku, he nabii mkubwa he, unaenda huko unanyang'anywa pesa na maisha inarudi vile vile tu. Maana hutaki kufundishwa. Kanisa zile za ukweli yasipendwe. Watu wanaenda zile zimejaa mpaka nyuma. Na unatoka hapo bila kitu. Kwanza kwingine utaenda utaona na huyo pasa analala na wewe usiku. Hapo ndio utashangaa. Ni kubaya hata pasa kama mimi anachukua mapepo, anahubiri nayo na hataki kujua. Maandiko yanasema siku za mwisho hata mtu atasimama ataje jina la Yesu lakini atumii hiyo jina. Wewe ndio dhini kwa wewe TV.
Kwa hiyo TV umefungulia saa hii hutaki kunisikiza, utaenda tu ufungue chano ya pasa wa shetani, sababu unaona mamiujiza hapo. Utafungua utazame hapo useme namba ndio hii. Saa hii hata sadaka mimi sijakuitisha, nimekwambia uchukue namba tu tuwe marafiki. Lakini hapo kwa TV tu umeshachukua, umeweka sadaka, na ile sadaka hata umewekea mtu wa mapepo. Umeconnectiwa. Usiku unaanza kuona na manyoka. Tafuta pasa wa ukweli, usikize neno yake, usikize ile spirit yako nayo kama iko na msaada kwako. Usikimbizane na material. Na hizo mbwembwe na sijua. Sifikirie sijui hizo mbwembwe. Sikaribile speaker sana kabujo. Hizo mbwembwe hiyo kurukaruka hapa mujae najua. Lakini nimesema kwanza nihubirie mtu ako kwa nyumba tu. Mtu anakula kaugali kake hapo. Nimhubirie, nimwambie you know what, hii si maisha yako. Hizo mbwembwe na sijua, hizo za kutembea huku, kupiga makelele, kuita waibaji hapa ndio mkuje, na sijua. Lakini hiyo haitakusaidia. Ni vizuri nichukue hatua, nikufundishe. Maandiko yanasema watu hawa Kamjomba wameibiwa na kutekwa nini?
Kutekwa
Nyara.
Kutekwa nyara.
Sasa ile wewe unajisomea Biblia hata wewe ujihubirie. Sasa kama itakuconfuse na yule ambaye ananisikiza.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wamefishwa katika magereza.
Wamewekwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo.
Wamekuwa mawindo.
Wala hapana asemaye rudisha.
Kosha kidogo. Nataka ukienda pale kulala kama mjomba ujifunze kusoma Biblia. Inasema wala hapana asemaye rudisha. Wamewekwa kwa gereza. Leo nimekutoa kwa ile gereza unakaa ya kuota ndoto mbaya, ile gereza unakaa ya watu kuchukua pesa yako, ile gereza unakaa ya madeni na kufungiwa nyumba. Unaweza amini na mimi ukiwa hapo nyumbani, na hiyo kitu itoke na ipotee, na uje pale kanisani tuongee kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema wameibiwa. Hakuna mtu atakufuga kama haja kuiba. Kumbuka jana John 10 verse 10, shetani huja kuiba na kuharibu. Maandiko yanasema wameibiwa. Hiyo tabia uko nao si yako, wamekuiba ndio wakuharibu. Inasema wameibiwa na sasa wanaharibiwa. Na anasema wako magerezani. Wanaume anaibiwa asioe, anafanyishwa masturbation. Usiku ni kukimbia kwa mbavu na tusabuni ya jishikeshike. Ni mapepo hiyo. Ukifanya masturbation unakuanga unajiondolea roho inaitwa ya baraka. Unajiondolea roho ya baraka. Na si wewe, ni mchawi alikuweka hiyo. Ukaacha ndoa yako, ukatoka kwa marriage. Wanawake leo ni lesbian. Mwanamke badala aolewe na mwanaume anaoa mwanamke mwenzake. So mapepo imeongezeka. Leo labda si wewe. Sasa kataa Mungu vile unataka. Watoto wako umewalea, watabadilishwa wawe homosexual. Kijana yako aoe kijana mwenzako, msichana aoe msichana mwenzako. Hiyo ndio siku utakumbuka vile pasa alikuwa pale chini ya kihubiri, alituambia tuende kwake atutoe hiyo maroho. Pepo inaweza kataa kamjomba kuingia kwako na iingie kwa mama yako. Kuna maandiko kitabu cha Ezekieli yanasema hivi, na jinsi mama ya mtu alivyo ndivyo mtoto wake alivyo. My God, I wish ingekuwa na Google nikuoneshe hiyo maandiko. Ni kitabu cha Ezekieli, takusomea kesho, uandike mahali unikumbushe. Inasema vile mama ya mtu alivyo ndivyo msichana wake alivyo. Kuna mapepo huwa inapeanwa kupitia kizazi. Kama mama yako hakuolewa na wewe unajikuta hujaolewa, Utang'ang'ana.
Amen.
Wewe ni mwanaume, baba yako alikuwa na wabibi wawili. Wewe unaweza shindwa kuoa mabibi wawili, lakini ukashikwa na roho ya umalaya. Ukawa huko na mwanamke huko kwa leo umekombolea nyumba, kuna mwingine tasia. Kwa hivyo ile roho hata kama haijajionyesha, ndio tunakujua uko na bibi moja, lakini madhabahu ya baba yako inaweza ingia ndani yako. Baba yako alikuwa na bibi wawili na wewe inarudi kwako. Unapenda kukaa na mke mmoja lakini hauwezi.
Amen.
Msichana anaweza kuwa mzuri na kwa sababu mama yake hakuolewa, alishindwa na ndoa, akiingia anatolewa, akiingia anatolewa. Mark my words, you need a man of God. Kuna watu kwao pia kuna madhabahu ya umaskini, kumaanisha kwao hakunanga pesa. Kwa hivyo ukijaribu kuinuka watakuua. Kuna mtu akifikiria kununua gari watampatia ugonjwa Ikule hiyo pesa. Why? Maana kwao wachawi waliandika hapafai kuwa mtu yoyote ako na pesa. Sasa wewe na kibelebele yako, hujaombewa, hujabahatishwa, hauna pesa, hauna nabii, unajiinua uanze kutafuta pesa ya gari.
Amen.
Itaanguka na iishe. Siri ya kufaulu, hiyo weka mahali na uandike na kalamu. Siri ya kufaulu ni kuvunja madhabahu.
Amen.
Siri ya kufanikiwa ni uwe na madhabahu, ndio upigane na zile madhabahu mbaya ziko kwenu. Ukisoma maandiko ili ujue kwa nini wapendwa hawaendelei, ni kwa sababu Nairobi imejaa makanisa, lakini watu hizo makanisa hawaendi, na wakienda hawataenda kwa mtu anawaambia hii mambo nakwambia. Kitabu kile cha Yeremia 10 mstari wa 21, maandiko yanasema watu hao hawana wachungaji. Sikia hii vile nasema Yeremia 10. Kwa nini wewe unipuuzi hata leo? Kwa sababu mimi naingia kwako kama mhubiri wa ukweli. Naingia kwako kama mtu anataka kukusaidia, lakini pepo itakuonesha mimi ni mtu wa kawaida. Ikuonesha hapana, tunasikizanga hiyo. Nataka leo kile naongea uweke utofauti, useme nishaisikia wakihubiri, lakini sinijaribu huyu mtu wa Mungu. Utakunikumbuka, utanikumbuka one day. Useme na ni kweli huyo mtu alikuwa anaongea vitu zinafaa. Maandiko yanasema kitabu cha Yeremia 10, ndio nimalize niombe. 21. Utachukua namba hapo ukitaka nikuombee kwa siri ama tukuite tukae chini na wewe. Hiyo namba ni ya maombi. Enda kwa WhatsApp niandikie hapo. Ingia kwa message niandikie hapo. Kile kinakukula unakielewa. Siwezi maliza yote. Mimi mafundisho yangu ni the whole night, lakini nitamalizia pale. Chukua kile cha maana. Nimesema shida za ndoa, ukinyongwa na mapepo, kuota ndoto mbaya, kushika pesa ikae kwa mikono, kukaa na magonjwa ya siri ya iponi. Hiyo ndio vitu za kukuonesha umerogwa. Kuota hizo ndoto mbaya mbaya za watu wanalala na wewe, naota ukiwa shule, unaota ukikimbizwa na manyoka, unaota ukiwa baharini, unaota ukipaa kwa anga. Ndoto ni mingi tu, nitafundisha kesho na nitafunua ndoto. Uko hapo, kuna ndoto uliota na uelewi. Kuna wengine wanaota hii ndoto mbaya, kuota na watu waliokufa. Brother yako alikufa unamuona kila wakati. Sister yako alikufa unamuona. Hiyo haimaanishi ati ni kwa sababu ulimpenda tu. Inamaanisha kwenyu kuna madhabahu ya kifo. Na hapo ni Mungu anakuzungumzia na kuambia kile kiliua mtu huyu wa kwenyu hata wewe kinakutafuta. Sasa usipoerefuka watakukuta, wakute wamekuua, wamekumaliza. Unisikize kwa makini tu, I am Pastor Joshua. Jesus Fire mwindi mweusi hapa. Sikiza hii maandiko vile inasema kitabu cha Yeremia 10:21.
21.
Mstari wa 21.
Kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama,
Kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama,
wala hawakuuliza kwa Bwana,
wala hawakuuliza kwa Bwana. Nisikize vizuri. Pasta ule utachagua awe pasta wako, make sure anajua kuongea na Bwana. Mtu aseme amen.
Amina.
Si pasta wa watu wengi. Nimekuambia hiyo sarakasi ya kujaza watu naijua. Nikiamua mvurike hapa kesho mtavurika tu. Lakini hiyo haiwezi kukusaidia kwanza. Tutavurusha watu hapa tu wafunge biashara za watu bure. Nataka niongee na wewe kwanza huko kwa nyumba. Uko na mchungaji anayekuongoza vizuri. Maandiko yanasema wachungaji hawakusikiza kwa Bwana. Wewe kazi yako tu ni kukaa kwa nyumba na unasema uko na mama wa maombi anakuombeanga. Takuweka mapepo ushangae. Mama mgani hana kanisa? Ni kukimbia hapo tu hapo hapo hapo. Naenda kwa mama wa maombi. Utaenda mpaka ushikwe shikwe vile ule mwingine ameshikwa shikwa tumbo. Na utakuja hapa kutulilia kwa Facebook.
Amina.
Ukishikwa ulikuwa unasikia mzuri, usituletee hiyo ujinga.
Amen.
Pasa ako hapa ako na kanisa uendi kwake. Na kama mtu kanaomba huko kwa kicheka unaenda kuingia huko.
Amina.
Utalala na wewe huko tu, utakuja kutupigia kelele hapa kwa Facebook. Na hata ukipiga kelele haiwezi toka. Ile iliwekwa iliwekwa na ikaisha.
Amen.
Maandiko yanasema kwa sababu wachungaji hawajauliza kwa Bwana. Mi ulala saa zingine pale kanisani nikiomba. Wale wako hapa around wanasikianga hata sauti yangu saa nyingine usiku hapo naomba. Nikiuliza Bwana, hao wasichana wameingia lesbian, utawakomboa? Huyu mwanaume ameacha ndoa yake akaenda mpango wa kando, utamkomboa?
Ninaambia Mungu niletee wagonjwa wengine. Ndio niliona mtu amepona HIV huko, lakini naomba hata wapone wengi kuliko huyo mmoja. Sijatosheka na huyo. Niliona mtu pale kanza ametapika pale kanisani ikatoka. Nikaona mwingine wa pressure hivyo hivyo. Nikaona wachawi 100 wamekufa. Nimeambia Mungu hiyo haijatosha. Nalala pale nikiomba, naambia Bwana, si uniponyee kengine ka ukimwi. Si uniponyee kengine ka kansa. Na vile watu hapo wamekuliwa madawa hospitali. Na unajua hakuna siku daktari utaenda kwake akaweze kukupatia dawa.
Amen.
Mama mmoja alitoka kule mahali panaitwa Sabaki ya Mlolongo akaja. Amebebwa na watu wa kwao, anatapika damu. Alitapika damu hao akamjomba akakimbia, maana iko na harufu mbaya. Nikaachwa na yeye hapo tu. Akatapika damu. Na daktari amesema hakuna ugonjwa. Nikamwombea na wakaaja sadaka kwa madhabahu. Sikudanganyi, sadaka hutolewa. Na usilete na lazima, si lazima, usijaribu. Kama unaona ni kubwa kaanga nao kwa mfuko. Lakini siku ile utajua ili mchawi akuroge huwa anatoa. Wale mshaienda kwa mganga, hakuna mganga aitishi. Sababu sadaka inajenga madhabahu. Na shida ili iingie kwa mtu inatokana kwa madhabahu mbaya. Nayo shida ili ing'olewe inatolewa kwa madhabahu ya Mungu. Sadaka inatolewa, uchawi inatoka.
Amen.
Ndio maana pasa muongo ule ameiba pesa huko, akija kuhubiri hapa hata kufundisha sadaka ndio umpende. Hata kuambia inatoangwa, atakwambia yeye achukuangi, yeye ni mtu mzuri. Alitoa wapi pesa? Kwani kuna pesa alichomoka nje akazaliwa na pesa yake? Basi ukimuona mahali amefika ni sadaka tu za madhabahu. So wewe unabembeleza magai, hiyo kanisa hakutoangu sadaka, acha tuende huko. Utaenda huko na ni kwa shetani. Eri yule anakuambia ukweli. Mimi naongeanga ukweli, nakwambia wewe ukikuja tutaendelea. Usipokuja well and good. Haina haja ubembeleze watu na wakufe. Ambia watu mganga upewa sadaka ndio aroge watu wa kwenu. Na waambia watu kuna 500 unaweza pelekea Mungu leo ikakomboa watu wa kwenu. Haujalipa Mungu. Kama ni kulipa Mungu hii hewa tutalipa Mungu na pesa ngapi? Na hata ukiwa huna kuja tu utaombewa. Lakini utatembea hivi ukute kuna mapepo zile kali ziliwekwa na sadaka. Lazima wewe ujitolee. Ibrahimu akaambiwa ili upate mtoto niletee hizi vitu, zikahesabiwa. Enda usome Genesis chapter 15. Uache hiyo mchezo. Liona mwingine anahubiri hapo anasema yeye alitajirika zamani, achukuagi sadaka, kwa hivyo kujeni kwake. Nani alikwambia tunachukuanga sadaka kwa sababu tuko maskini? Tunafundisha watu watoe. Nitakufundisha siku ya Sunday hapa kuhusu madhabahu. Leo tunafundisha kuhusu hiyo kukua na pasa. Kesho masomo yangu nao itafundisha kuhusu ndoto. Sunday nikufundishe kwa nini unafaa kutoa. Alafu si lazima tutoe hiyo siku. Nitakupa nafasi ya kwenda kufikiria. Si lazima. Kwanza uelewe. Lakini nakuomba leo nikimaliza hii topic, kama una kanisa ama ile kanisa unaendanga huko sure kama ni ya kwenda mbinguni, nimekukaribisha pale Mwindi Mweusi. Takuwa na ibada hapo kila siku kuanzia saa 5 asubuhi naona watu.
Amen.
Sunday tunafundisha watu kuanzia masaa ya saa 3 asubuhi. Maandiko yanasema kwa sababu wachungaji, rudia tena hiyo mstari, Yeremia mlango wa 10:21. Anza tena tumalize na hiyo tuombe twende.
Kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama,
Kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama,
wala hawakuuliza kwa Bwana,
wala hawakuuliza kwa Bwana,
basi hawakufanikiwa,
basi hamtafanikiwa,
na makundi yao yote yametawanyika.
Na makundi itatawanyika. Utakuwa unaenda kanisani unaombewa leo, kesho yake unavutwa kazi. Unaenda unaombewa kwa hiyo pesa yako, unakaa huko, unatoa toa hapo kidogo kidogo, unakuta kwamba ndio unajiweshi. Sababu kwanza alikudanganya. Ili ukuje kwake alikudanganya, akakwambia yeye ni tajiri achukuangi sadaka. Kwa hivyo na wewe juu hupendi kutoa, wewe na mguu na familia mkaenda kukaa, akabadilisha, ukakuta huko kuna kanyanga mafuta lazima utoe. Sasa utakaa kumbe ni muongo. Hiyo pepo itatoka kwa pasa itakuingia. Maana yeye haombi Mungu, anaomba mashetani na anatumia akili zake. Sasa utakuta the more unaenda kanisa, The more maisha yako inaharibika. Kwa sababu gani? Ulienda kwa pasta ambaye haombi Mungu na haulizi kwa Mungu. Sasa usianze kutuimbia wimbo hapa kanisa ni mbaya. Wewe ndio ulienda kwa mama wa maombi. Mama wa maombi si pasta. Mama wa maombi ni mtu anatafuta unga ya watoto wake. Na ukienda kwake utatoa tu na kudanganya kwa nyumba yake. Pasta ni mtu amegharamika, ananunua vyombo kama ina pesa yake. Kwake kuna lalwa njaa, ndio anunue mixer ihubiri. Anajenga madhabahu. Tafuta madhabahu. My topic today, wizi wa kiroho jana. Leo nikafundisha ni nani anafaa akulinde usiibiwe. Nyota yako iwe na mlinzi. Nimekupatia namba yangu ya simu, uwe rafiki yangu ya kiroho, niwe nikikuangalilia mambo. Utafute hapo madhabahu, tuko pale karibu na Mwindi Mweusi. Unakuja hapo unasema hii magonjwa sielewi imetoka wapi. One day utakumbuka kwamba uliteseka kwa sababu haukuwa na mtu wa kukuombea.
Amen.
Maandiko yanasema kitabu cha First Samuel chapter 9, Saulo alipoteza punda zake, na Bible inasema alipopoteza punda akatafuta punda zikapotea. Na wakiwa wanataka kurudi nyumbani, mfanyikazi akamwambia, hii kijiji iko na mtu wa Mungu anaitwa Samueli nabii. First Samuel chapter 9 verse 5. Wakamwambia, tusikufe moyo, twende kwa huyo mtu wa Mungu, maana chochote asemacho ni ukweli. Ikiwa huna nabii, njoo pale Mwindi Mweusi niwe nabii wako. Kitabu cha Samueli tumalize na hiyo mlango ule wa, nikipeana hii namba tu kwa 0706 748 314. Unaweza andika hapo kwa simu yako ya kabambe ama ya mtandao. Kama ni ya mtandao nitaapia kwa Facebook hapo. Andika Pastor Joshua 0706 748 314. Wale unataka kutuma message kuhusu maombi, tuma saa hii. Nitakuwa kwa maombi usiku wa leo pale kanisani nikiangalia mambo ya watu. Unaweza chukua hapo ukaweka hiyo namba, hata ikiapia kwa WhatsApp, well and good, na Jehova atakusaidia. Nimeirudia nikasema ni 0706 748 314. Kitabu cha Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Hata walipofika nchi ya Sufu,
Saulo walipofika katika nchi ya Sufu wakitafuta punda,
Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye.
Saulo akachoka na akamwambia, hizi punda tunatafuta hatuwezi pata. Kuna watu Nairobi sasa wamechoka. Mtu amesema sitaolewa, takaa single. Hii wanaume ni wajinga wote. Uongo. Ni wewe hujaenda kwa pasta wa ukweli. Unafika mahali makaratasi yako na kitambulisho unachoma, unasema serikali ya Ruto haina kazi. Saa hiyo unasema hivyo, watu wako kwa kiwanja ya ndege wanaenda ng'ambo. Hii mkono yangu nimeombea watu wakaenda ng'ambo. Hii unaona, mimi sijakanyanga huko, lakini power iko hapa. Saulo, nitakutafutia microphone mzuri kesho, huo ukisoma inatoa sauti vile nataka.
Amen.
Saulo ametafuta punda zikashindikana, akaambia mfanyikazi, enough is enough. Kuna mtu ametafuta maisha imekataa. Saulo alipotafuta akakataliwa na kuona punda. Maandiko yanasema mfanyikazi wake akamwambia, my brother, hebu ngoja kidogo, usiseme hivyo. Akamwambia kwa nini? Akamwambia sikiza, before tukate tamaa, hapa tuko saa hii tunatafuta punda, kuna jamaa nabii na kile anasema huwa kinafanyika. Hebu tuende huko kwanza. Endelea tena mjomba.
Haya,
Anza tena Saulo. Ni vizuri kuhubiria watu na nikufundisha kuwa mhubiri. Anza tena, si nimekata. Saulo.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Hata walipofika nchi ya Sufu,
Hata walipofika nchi ya Sufu,
Sauli akamwambia
akusembethia
yule mtumishi aliyefuatana naye,
Saulo akamwambia ule mtumishi waliotembea na yeye, haya,
haya, Na turudi, baba yangu asiye akaacha kitu kingi.
Sasa tuache kutafuta punda. Leo hatutafuti punda, ni kasi, nyota ya ndoa hiyo. Umechoka, wanaume wamekutumia, wamesema wacha ikae, utakuwa malaya wa kawaida. No, I have a story for you. Mfanyikazi wake akamwambia aje?
Naye akamwambia,
Songesha spika mbele kidogo, hii iko juu. Songesha mbele tu iache kuanguka. Simamisha vizuri, hapo ni sawa. Mfanyikazi wake akamwambia sawa, tosha. Mfanyikazi wake akamwambia aje?
tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu.
Tazama, katika mji huu kuna mtu wa Mungu. Sikiza hapa. Mimi usiniambie mambo ya Mackenzie hapa. Siambie hiyo ni utakataka. Huwezi kuwa wewe hujui pasa moja wa ukweli. Hata wewe uko na shida kama hujui mhubiri wa ukweli kwa mahali. Uko na shida. Usiniambie ulienda kwa mganga juu hakuna pasa mzuri. Usiniambie ati hakuna pasa mzuri. Maandiko nasema akamwambia, rudia hiyo point, katika mji huu. Wewe si ukuje Jumapili moja. Wewe unasema uko na mchawi sio amefanya nini? Si ukuje nikuoneshe wachawi inanyonga kama vile kuku inanyongwa. Na inazika na inaishi. Zungusha hii spika nyingine kidogo vile umefanya. Inaniangalia sana.
Tazama,
Tazama katika mji huu, katika mji huu kuna mtumishi wa Mungu,
katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimika,
naye ni mtu mwenye kuheshimika na wengi. Wewe sembe ya maandiko wetu sele wewe.
asemayo yote hutoka kweli kweli.
Na nitasoma hiyo maandiko mimi mwenyewe, kicheza na mimi. Huwezi soma hivi, nayo asemayo yanatokea kweli kweli, hivyo tu.
Basi twende huko.
Suria tena cha mchezo.
Tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa,
Tazama katika mji huu kuna mtumishi wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimika.
yote asemayo hutukia kweli kweli.
Yote asemayo huwa yanatokea. Endelea.
Basi twende huko,
Basi twende huko,
labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu.
labda, sikia my point, ninapomalisha niende, labda anaweza akatuambia habari ya safari tuendayo. Nani alikuombea ukioa huyo mwanamke? Nani ukuangalilia safari zako? Igeuze kidogo tena huku pande hii kidogo. Nani ukuangalilia pale kazini kama kuna maadui? Anasema huenda wekani hata wewe Mluya, geuza speaker pande hii ya kwangu hapa. Labda anaweza akatuambia habari ya safari tunaenda. Shida ya Wakenya hawana watu wazuri wa kuwaangalilia maisha yao, na hapo ndio shida iko. Chukua hii namba unitafute na usikuwe na haraka. Ulikimbia kwa mabasha wengi na hukusaidika. Anasema labda hata yeye hakuwa sure, hata wao ukija usikuwe sure, lakini kila utaona utarudi ukaambia watu wenyu ulikuja bila kazi ukarudi na kazi. Endelea.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake,
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia,
lakini angalia, kama tukienda tutampelekea mtu huyu,
tutampelekea nini? Saulo si mjinga, anajua ukienda kwa mganga unatoanga. Kwa hivyo ukienda kwa pasa unatoa. Usione kama anaweza kataa sadaka yako. Hata ukinguswa hapo kwa simu, na si lazima hiyo 06 utaweka hapo tu kama unataka, lakini usilazimishe na usitoe na manungunuko, na sikuahidi muujiza. We kile utaona utajua kuna Mungu. Akamwambia utampatia nini? Endelea.
maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu,
Maana chakula kimekwisha. Endelea haraka haraka tumalize.
wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu.
Wakasema, wakaulizana hapo, enda yule mstari direct, tunasema mtumishi wake akamwambia niko na robo ya shekeli. Akamwambia kwa mfuko niko na kakitu kamebaki. Kwa hivyo akamwambia tutampatia hiyo, atuambie. Ukiwa na pasa yako umfurahishi. Sisemi ulale na yeye, mimi nasema ukae na yeye, unachukua hapo 100, 200, hata 10,000 zinaletangwa tu tunaziona kwa wale wamejua ukweli. Lakini kabla hujajua ukweli usitoe, itakuwa kazi ya bure. Kwanza chunguza, ukiona ni inakuliwa wacha kwanza. Lakini saa ile utajua hiyo ukweli, unachunga nabii wako. Wachana hata na kutoa sadaka, unajitolea, unakaa kwa kanisa yake. Wewe mwenyewe ni sadaka. Wacha kuwa mshirika wa mganga. Mganga Dr. Amina ako na namba yako.
Dakuta Hamisi yako nayo. Dakuta maji madogo na maji marefu ako na namba yako. Yaani umejichanganya na unataka Yesu. Na ukiwa kwanza, oh my God. My God anatoka wapi na ulitoka kwa laini? Unatafuta mtu wa Mungu anakuwa na namba yako, unakuwa nayo. Unakaa hapo, unazungumza. Unamwambia nabii, angalia kule kwetu watu wangu. Na mimi juzi nimeolewa hapa Tasia nikatoka. Why? Ni madhabahu. Atapiga hiyo madhabahu itatoka. Kwetu watu wanakufa wakifuatana. Tulizika last year na this year tumezika tena. Sasa hiyo vitu uwezani nazo, unahitaji nabii. Wakamwambia tutampelekea kamjomba na atatuambia habari za kule tunae.
Tunaenda.
Watu wengi Nairobi ni kupiga maji, kupiga tu, kuamuka kazini ba ba mapema saa 11. Pesa iko wapi? Hiyo pesa umetafuta hiyo iko wapi? Eh? Bidii tu. Mkawekwa hiyo inaitwa hasula. Wewe unafikirianga kutajirika ni bidii mingi. Kesho nitakusomea mstari unasema kitabu cha Psalms 127, nitasoma kesho. Kinasema mnaamkanga mapema. Inasema ni kazi ya bure kuamka mapema na kulala kama umechelewa, lakini hamna kitu kwa mikono. Nitakuonesha hiyo. Watu wako na asubuhi mapema, kaguru na njia, naenda kuwazo, na mwisho wa mwezi nyumba imefungwa na alikuwa kazi. Yaani uchawi na kufunga mpaka hata ufanye bidii aje, nothing is working. Wacha kulala lala mapema. Unalala hapo ukiwasa. Hiyo mtu wa Mungu ameongea nini? Hao wanaume wametafuta punda, wametembea every corner. Oh my God. Lakini hakuna kitu wako nacho. Punda zimepotea. Walipoingia kwa Samueli, hey, akawaambia niliwaona. Maandiko yanasema wakaenda wapi? Endelea the next slide.
Tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha.
Tazama, mkono wangu niko na robo ya shekeli.
Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha,
Nitampatia huyo mtu wa Mungu
hivyo atuambie njia yetu.
ili atuambie njia yetu. Endelea kamjomba.
Hapo zamani katika Israeli
Sikiza hapa point number 1. Kwa nini watu hawafaulu? Kwa nini watu wafanikiwe? Maandiko nasema hapo zamani nabii aliitwa muonaji.
mtu alipokwenda kuuliza
Hata anza tena tu kamjomba, sababu labda nimeconfuse nikiongea. Hapo zamani, anza hapo.
hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno
Hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu huwa alikuwa akisema, ni zamani sasa si sahi, alikuwa anasema aje?
kwa Mungu kusema hivi, haya, twenda kwa mwonaji.
Haya, twende kwa muonaji. Weka full stop. Twende kwa muonaji.
Amen.
Saa hii sio hakuna. Saa hii ni twende Muinge, twende Kitui. Hiyo Kitui ndio tumetoka. Mimi nimezaliwa huko. Na wachawi wa huko ni bure tu na uganga. Ni biashara imebaki. Hawana chochote. Wewe utadanganywa hapo tu. Wao watakula mingi, hakuna kitu kitafanyika. Zamani watu walikuwa wanaenda kwa nabii muonaji, wanaangaliliwa. Unaambiwa hii biashara umeweka itakuangusha. Unaambiwa huyu mwanamke unaoa si wa ukweli. Huyu mwanaume si wa ukweli. Saa hii tu ni kuangukia angukia tu. Kwa Facebook mtu anakuuliza huyu mwanamke ulitoa wapi uoe? Unamwambia mlionania Facebook. Are you stupid? Ndoa ya Facebook itakaaje? Kwani Yesu ako kwa Facebook? Hai, wewe wacha. Wengine unauliza huyu mlionania wapi? Kwa matanga. Kwa kilio ukutane na mtu kwa matanga na muoane na hiyo ndoa ikae. Hai, no ubongo nako.
Amen.
Kwa matanga. Hai. We. Ati tulienda hapo disco matanga tukacheza cheza, nikaona anatingiza nikaoa. Utanyongwa usiku wewe. Umeoa hata devil worshiper na ujui.
Amina. Ni kweli.
Watu walikuwa zamani wako na, yani kijiji cha Pipeline kiwe na mtu tu wa Mungu, watu wanaweza panga laini pale wakauliza. Mimi siongei kuhusu wahubiri wa kutangatanga ati wanapita na magari. Those are not prophets. Hao ni watu mtu ameiba mapesa huko anakuja kuwadanganya yeye ni nabii. Ameiba pesa huko, ukiona magari nafuata unafikiria yako na Mungu. Chana na hiyo. Mtu wa Mungu unamsikiza maneno yake. Samueli hajatembea na hizo magari, lakini watu walienda kwake na wakajua mahali punda siko.
Amen.
Tuko na shida nyingi kubwa.
Watu hawajui kupima mtumishi wa Bwana na watu wa biashara ya upasta. Hii Biblia mtu mwerevu akiitumia tu atatajirika nayo, atatajirika. Atakusomea hapo mistari mbili umfuate. Kesho utamuona na magari na wewe huna kitu. Hata ukiwa kwa pasta, angalia, ni yeye tu anainuka, wewe hauinuki. Jiulize, something is wrong. Ndio maana zamani kuna muonaji. Tuwezi kuwa hii kijiji tuko hapa, makanisa iko hapa na hatuna mtu anaweza angalia. Watu wakipoteza watoto wanakujanga pale kwangu. Tunaomba, tunamwambia wewe enda ulale. Kesho utajua mtoto mahali yako na anapatikana. Mimi hakuna pepo sijapambana nayo. Illuminati nimepambana na wao, nikaua. Devil worshiper nikaua. Wachawi na waganga chini. And I don't have an apology. Sasa ujiangalie. Huwezi niambia tu mlikutana hivi, mlitoana wapi? Hata huenda ni mtego. Mwingine walienda mbaa, wakakunywa pombe mingi ndio wakaoana. Hiyo ndoa haina misingi, kuna kitu kibaya hapo. Mtaenda hapo ndio unasikia fulani ameua mzee wake, fulani ameua girlfriend wake. Maana hawakupitia kwa nabii. Nataka nikupatie namba ya kiunabii ya mtumishi muonaji. Niko pale Jesus Fire, karibu na hiyo mlimo unaona hapa. Hiyo siku ya nyimbo mingi tuimbe tujazane hapa, tutafanya tu. Lakini kuna mtu tu ako kwa nyumba hapa na maroho inamnyonga saa hii hata tukiongea. Maana anga yake hana mtu wa rohoni anamtetea. Mchawi akikuja ni makofi anakutandika. Hauna pasta wako wa kiroho ako na power ya kusema I stop it in Jesus name. Mzee wako amekuwa kila mahali ni kulalalala na wanawake, sababu ndoa yako haiko protected. Mke wako na yeye amekuwa yeye ndio okoa jahazi. Mwanaume akiwa huko hana mtu ndiye anachukuliwa. Yaani unawekwa kiroho cha okoa jahazi. Wewe ni mwanamke lakini you are an okoa jahazi. Wanaume wakiwa hapo na tamaa tamaa, ni wewe wanapigiaga simu, na kumbe ni mchawi wa kwenyu alikuweka hiyo tamaa. Mtu anaweza pinduliwa. Mwanamke akawekwa roho inakaa kama ya umbwa, akawa mwili inawaka kama hajalala na mwanaume hawezi lala. Sasa hiyo pasa hawaongeangi. Hiyo ni kazi ya nabii. Pasa hawezi ongea, wataongopa. Mimi naongea. Unawekwa roho, mwili inawaka, na andi yako ni nguo yako tu alichukua. Unaolewa vizuri, unakaa kwa mwanaume, unakaa unakaa, wiki ya tatu umelala na kijana wa bodaboda. Mzee wako amekutafutia kila kitu kwa nyumba, unakaa kaa hapo. Hata tu ule mwanaume anachotanga maji na mtungi, akipandisha mitungi mbili, ya tatu akipandisha, unamwambia karibu huku kwangu ndani, anaingia mnafanya na huko na mzee. Ni pepo imewekwa ndio usiwahi olewa. My sister, hiyo kitu itakuua. Na Mungu ataniuliza, Pastor Joshua, mbona haukutoka nje waambie watu? Sasa ndio maana nimetoka hapa tuweze kuongea. Nikueleze, nikuambie, unaweza ona kama ile shida uko nazo ni kupenda kwako, kumbe ni kifungo. Unahitaji tu upigwe one touch, uwekwe chini, ukiamuka uko sawa. Na hiyo pepo irudie mwenyewe kama kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakaenda wakauliza, mbona hawajapata punda kabla hawajapitia kwa pastor anaitwa Samuel? Kuna mambo upende usipende. Hata Pastor Joanna apakane mafuta kwa tumbo asipakane, kuna vitu upende usipende, lazima uende kwa mtu wa Mungu. Makenzi auwe asiue, lazima uwe na pasta unaenda kwake. Hiyo kujifanya uendi ati huko kuna nini, utazidi kunyongwa, utazidi kufungwa, utazidi kulia. Maana mapepo si wajinga, wanainuanga pasta moja, wanamweka matatizo, anafanya mistake inajulikana Kenya mzima. Ndio watu wachukie makanisa, ndio watu wachukie injili, ndio shetani auwe watu. Hiyo nimekataa kama Pastor Joshua.
Amina.
Lazima watu waone Mungu.
Amen.
Nisiwahi kukuta tena tu naongea mambo ya pastors na wewe kwanza umerogwa. Tafuta kwanza pastor mzuri akufungue. Wacha kukaa hapo tu ni masengenyo kila wakati. Social media hata wachana na hiyo. Patatokea ingine ya pastor. Patatokea ingine na ingine na ingine. Ndio msiende kwa maombi. Kuna mafuta niko nao nikikupaka hapa tu kwa uso, usiku Mungu anakuongelesha. Kwa nini? Maana nimeomba, nimetafuta Mungu. Na kuna mwingine mafuta hiyo hata akikupatia nothing will happen. Hiyo unasikia na huwa wachawi nafanyanga aje? Naitia watu mafuta pale napeana. Na waambie enda hapo kwenyu mwangilia kila mahali. Yule atakanyanga ajimalize. Tuko na maushuhuda zaidi ya 100. Nilianza hehe njenga Kaenda Kware, kaenda huko juu Twazami. Sasa niko area hii. Ikiwa kuna mtu anakusumbua, anza kujipanga umwendee kwa mtumishi wa Bwana. Walipoenda, Bible inasema wakaambiwa punda. Hey, soma tu tumalize, mvua isitukute.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Basi Sauli akawaambia watumishi wake,
Basi Sauli akawaambia watumishi wake, umesema vyema, Twende saa hii tumuone kama anaweza akatuambia mahali punda ziko, twende.
umesema vyema, haya twende.
Wakaenda.
Wakaenda mpaka mji ule.
Oja mjomba, mi usiniambie kama iko pesa anaweza ponya hii HIV niko nao. Kama iko pesa anaweza niombea nipate kazi. Kama kuna pesa ataniombea nipate nyota ya ndoa. Twende huko kwake. Sitaki kujua vile watu wanasema kuhusu pesa. Unatafuta pesa, nabii. Mtu anaweza kaa na wewe akakusaidia. Saulo akasema, nilikuwa nimekata tamaa. Najua leo naongea na washirika walienda kwa makanisa wakanyang'anywa. Najua leo naongea na watu walinyang'anywa kwa waongo, wakaenda kwa waganga wakaibiwa pesa zao, na bado ile shida haijatoka. Niko na imani na yule Mungu amenituma. We can talk. Tunaweza kaa chini na tuanzie chini, na tukienda kumaliza utasema kweli sikufaa kukata tamaa.
Amen.
Hawakukata tamaa, wakaenda wakatafuta mtu wa Bwana. Maandiko nasema akawaambia, punda zenyu zimepatikana. Kuna watu wako na power. Kile kimekusumbua miaka 20, mkikutana na wao one on one, hiyo kitu inatendeka hapo kwa hapo.
Amen.
Usiniulize wako na nini, wametafuta Mungu wakakaa na yeye sana. Kuja tuongee mambo yako, chukua namba hapo, hata ukiweza niandikie, niambie niko na makaratasi, niko na mtu hapa kwa nyumba, lakini hata sijui kama ni bwana yangu. Ile vitu tunafanya hapa visirani sielewi. Nitaangalia kwa anga nani ameshika. Hiyo injili na ubiri iko na gharama zake, hizo vyombo, kila kitu ni pesa. Lakini nimekuja nikutafuta nikwambie usikate tamaa. There is a chance. Don't die. Usikufe tafadhali. Bado kuna nafasi ingine. Utoke na uingie kwa level ya juu.
Amen.
Usikufe moyo tafadhali.
Amen.
Still you can make it in life.
Amen.
Usiseme unaenda kujinyonga. Kuna haja gani ujinyonge? Ukijinyonga tu watu watapiga nduru hapo, polisi wakuje wabebe mwili na upelekwe mochari, na utakuwa umesaidika. Kuja Jumapili tukae chini. Hiyo kifo si yako, ni watu wamekupangia. Maisha huharibiwa ndio mtu akate tamaa. Pale Mwindi Mweusi kuna muonaji. Njoo tuangalie maisha yako.
Amina.
Kesho takuwa hapa nikifundisha kuhusu roho ya ndoto.
Amen.
Nitafunua ndoto mbaya na ndoto nzuri. Lakini kwa wale wako na mahitaji sasa, naenda kuomba. Wale wanaweza chukua namba hiyo 0706 748 314. Weka kwa simu tu, ingia kwa WhatsApp, ingia kwa message, niambie mtumishi wa Bwana, remember me leo kabla hujalala. Nyumba si sawa yangu, pesa haziko sawa nabii, kuna kitu kinaendelea. Kuna serikali ya duniani na kuna serikali ya mbinguni. Mimi nafanya kazi kwa serikali ya mbingu. Naweza ongea mambo yako huko na ikasikizwa. Siku zote unataka kuniona, mlango uko wazi pale. Ukifika hapa Mwindi Mweusi, hapo kuna nyumba imeshikana hapo, mahali kunauzwa viti hapo. Ingia ndani ya hiyo viti mpaka ndani, utaona kanisa huko. Kibao kimeandikwa Jesus Fire Ministry. Ama upige hii simu iko hapa kwa kibao 0706 748 314. Kwa sababu ya hali ya anga na mvua, takuombea mahali ulipo dada yangu, takuombea mahali ulipo mama yangu. Kuna siku nitatengeneza mkutano hapa, nikuite ushuke uje tuombe pamoja na nikuanoint. Iko siku tu takuita hapo nikwambie sasa leo usiombee huko. Ukisikia tu nimekuita njoo, utakuja tukae hapa tuombe hapa, tufanye ibada hapa, Hata na viti ya kukalia, niwafundishe na niwaombeni kuwekelee mkono, and your life will never be the same again. Kama uko kazi na huwezi pata nafasi ya kuniona, tumia hiyo namba iko hapo. Unataka kwenyu tukaombe, kuna shida huko, kuja tukae chini tupange safari. Kuna vitu unaona kwa nyumba si za kawaida. Kwanza hii roho ya umaskini imekaa sana kwa boma, na ukitaka kujua angalia hapo tu, kuna mende haziishi, panya haziishi, hata ukiweka ndawa. Kunguni zinatokea from nowhere na wewe ni msafi. Huwa hiyo ni roho ya umaskini inabisha mlango. Nitakufundisha hiyo. Hiyo ndoto uliota ya shule ndio ilifanya ndoa yako iishi. Hiyo ndoa uliota na mwanaume wa ndoto ukaota mmefanya mapenzi, hata ulipoamka ukaona kweli nimechafuka kama nilikuwa na mwanaume. Hiyo ndio siku walichukua nyota yako ya ndoa. Unakuja tunabomoa, mapepo itaongea. Siku ile nitaita watu hapa, utaona nikiomba mapepo ikijitaja majina, ikisema mimi ndiye nilimfunga na hata aendelea, na mimi nitaingia kwa anga nikalezemishe na nikomboe mtu. Samueli ametafuta punda hajapata. Alipojigeuza tu akapenda Mungu, wakaingia kwa nabii anaitwa Samuel, akamwambia punda zimepatikana, na hapo pia akamwagia mafuta akawa mfalme wa Israeli. Watu wengi mnafikiria nyinyi wadogo, nyinyi watu wakubwa. Ni vile wale unapatana nao mapasa, conmen, waganga na wachawi. Tafuta mtu mmoja mzuri ako na roho ya Mungu, kile kiko ndani yako kitatoka.
Amina.
Na utakuwa mtu mkubwa.
Amen.
Umefikiria we ni malaya, we si malaya. Unajiona kama we ni mwizi, we si mwizi. Watu kuona we ni mtu mbaya. Ndugu zako, dada zako wamekutenga. Wakati ulikuwa na pesa walikuwa wanakaa kwako, walikuwa hata wanakutembelea kila wakati, maana uko juu. Siku ile ulienda chini tu, hata ukipiga simu sawa wachukui, na ni brother yako na ni sister yako. Siku ile ulifungiwa nyumba, uliwapigia ndugu yako akakwambia yeye hataki kusumbuka, ako na girlfriend ameenda kwa nyumba na hataki maneno. Sister yako ulipompigia simu uende ukalale huko, na yeye akakwambia ameenda mahali na boyfriend yake, ukabaki hapo unahangaika. Watu wanapenda mtu akiwa juu tu, akiteremka hai, hata ndugu zako watakukataa. Ni heri ukimbilie Bwana Yesu.
Amen.
Ujifiche kwa Bwana Yesu.
Amina.
Ndiye yako na msaada wako. Niko pale kwa kona tu, siko mbali. Supermarket hiyo ya Mwindi Mweusi, ukipita tu kidogo utaangalia uone hapo wameandikwa wanauza viti. Niko pale naona watu saa 5 mpaka jioni. Usiku nakuja hapa kufundisha. Sijataka kuimba nyimbo ndio mkuje mujasane. Nilitaka ule mtu ako hapa kwa nyumba anisikize, nimwambie huyo mtoto wako ananyongwa usiku, tuko na dawa yake.
Amina.
Na kabla haja kufa, kabla kitu baya mtendekee useme oh, sijui amengojeka aende hospitali. Tunakuwa na maombi. Kuna ugonjwa wa hospitali na kuna hii ya roho. Ukipeleka huko washindwe, kimbia kwa maombi. Si makosa kusema nimejaribu na imeshindikana.
Amen.
Nataka msaada.
Amen.
Nataka nikuombee mahali ulipo uliyesikiza neno hili. Umelala hujalala ukinyongwa. Umejaribu kufikiria ukaona umefika mwisho. Niko na habari njema kwako. The Lord is here. Mungu anaweza akatengeneza njia mahali hakuna njia. Hiyo usiku na ubiri na mvua inakuja na sijaogopa ama nikakimbia. Nilitaka nikupeleke mpaka mwisho, nikuoneshe mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Leo nitaombea wale watu wako chini kabisa, wale wanasema apostle, tunashika pesa hatusaidii, tunang'ang'ana kuinuka hatuendelei, tukipata pesa watu wengine ndio wanachukua, tukianza mambo yetu inaharibiwa. Hao ndio watu nilitumwa kwao. Sijatumwa kwa matajiri, sijatumwa kwa wale wako na vitu zao, sijatumwa kwa wale wameokoka sana. Nimetumwa kwa mtu ananiambia apostle, nimekuwa nikijaribu mambo lakini nikikaribia kufaulu, nilikuwa hata niende ng'ambo, hiyo roho ikaisha, nikashikiwa star yangu. Tunaweza tukaomba Yesu akarejesha. Nitakuombea mahali ulipo na uamini kitu kimoja, Mungu ako na second chance. Mzee wako si mlevi, kuna walevi tumeombea na wakapona. Mzee wako hata si malaya mkubwa huyo.
Kuja nikuoneshe kijana pale kwa kanisa, rafiki yetu nilimkomboa, alikuwa akilala na wanawake wawili daily daily. Angoo yake amemweka pepo ya Illuminati. Alikuwa anatafutwa na hawa mama wakubwa wakubwa, wanalala na yeye wachukue nyota. Kumbe angoo yake amemweka huko kwa Illuminati. Tulimuombea pale, haikumaliza muda, angoo yake akafa na kijana akakombolewa. Nakumbuka hata ile siku nilikuwa namuombea, nilimwambia asiende kwa nyumba, maana hata akienda hao wanawake wanamtafuta. Nilipomuingiza kanisani akiwa amelala hapo, the same lady wakaja kumchukua kwangu, kwa sababu si kupenda kwake, mapepo iliamua. Kwa hivyo usiniambie malaya hawezi akakombolewa. Huyo kijana alikuwa daily, hata mwanaume wa kawaida hiyo hawezi. Huwezi lala na wanawake wawili daily, lakini alikuwa amewekwa pepo kila wakati, wanawake wawili. Si kawaida, ni pepo. Nataka niongee na wale wanafikiria hiyo maisha wako nao ni kawaida. Mungu anaweza akakutoa kwa wizi, Mungu anaweza akakutoa kwa usherati, Mungu anaweza akakutoa kwa kukosa pesa, ikiwa utamwamini siku ya leo. Ikiwa huyo kijana alipona, tulipomaliza maombi, ango yake alipiga simu hapa kanisani, akasema huyo kijana atoke hapo. Nikaambia kijana usitoke, ukitoka watakurudisha. Wiki iliyofuata kifo ikatokea ango yake aliyekuwa na mroga. The following day akizikwa ango yake, nyumba yake ikachukuliwa na hewa ikaenda, na mke wake akatoroka akasema wewe kaa mahali kuna majini. Hiyo boma ikaisha. Kumbe ango alikuwa anatumia nyota ya kijana. Wale wanatumia nyota yako wanajua siri, wanataka wafanikiwe na hiyo nyota. Ukiwaachilia waendelee, utakosa pesa, ukose ndoa, ukose maisha, na mwisho usikwe kwa hii mchanga. Kabla hujakata hiyo matumaini, uniambie ako na nguvu kukuliko. Ingia pale kanisani tuone kama hatutawezana na yeye.
Amina.
Nimesema Illuminati wamekufia mikononi mwangu. Devil worshiper wameenda nikiangalia. Waganga wameenda nikiona last week. We have a super God. Nimeleta habari za plus. Anaitwa Yesu Kristo. Pasa anaitwa Yesu Kristo. Akiamua leo mchawi anakufa hawezi kaa. Akiamua leo utaolewa, utalala kweli. Utaolewa manguo na hiyo vitu vingine itafuata baadaye. Unaweza kuja tukafanya hiyo ibada. Umepata wanaume wakikuacha, unaama na huyu baadaye anakurudisha. Unaama na mwingine mpaka umechoka. Hata mwanaume ukikutana akwambia I love you, kitu cha kwanza unamcheka tu. Unamuuliza wewe hujui vile nimetumiwa? Si kupenda kwako. Kuna mtu amejivisha ushago, anavaa awekwe kwa kaburi ndio uolewe. Kitabu cha Isaiah kamjomba ya mwisho inasema Isaiah chapter 6, alipokufa Uzia, Isaiah akaona Mungu.
Amen.
Wako watu ndio wafanikiwe, walikufunga na wakaambiwa na mganga tumianga nyota yake. Nimesema kesho nitafundisha watu wale wanashikanga nyota. Mtu wa kwanza kushika nyota yako rahisi ni ango yako ama andi yako. Namba 2 kasini yako, wale wabaya si wote. Namba 4 mwanaume alikuoa ama mwanamke ulioa na mkaachana. Namba 3 mtu wote ushailala na yeye mapenzi. Namba 5 mtu alikuandika kazi akakupa pesa hivi. Namba 6 mtu ulisaidia wewe mwenyewe na pesa zako. Hao ni watu hatari sana. Na mwisho ni kuoneshe yule wa mwisho kuchukua nyota anaitwa nabii wa uongo. Wekelewa mikono hivi na pasa hujachunguza, utalilia kwa choo. Utalilia kwa choo. Wekelewa mkono hivi na pasa hujaangalia kama ako na roho ya Mungu, utalia siku moja. Ataiba hiyo nyota aende nayo. Usiende kule kwa maombi kwa sababu wako wengi, utaenda kukufia huko. Chunguza kama wako wengi na wako na Mungu, enda. Hata usikuje kwa Joshua. Furaha yangu nisikie uko kwa Mungu wa ukweli. Bwana amenituma heri hii niongee na watu masaa kama hayo, niwaambie usikate tamaa. Hata kama iko nabii wa uongo, kuna nabii wa ukweli. Chukua hii namba uende nao nyumbani. Ukienda shida yote unapitia, tuma message na unitafute. Niko hapa Mundi Mweusi, 0706 748 314. My number, unaweza WhatsApp mimi. Andika kile kinakukula tu umesikia hapa leo. 0706 748 314. Usifunge hiyo biashara tafadhali. Hiyo biashara ni yako, Mungu alikupea.
Huyo anatumia mitishamba hapo kando, niko na dawa yake, kuja pale. Usiache huyo mwanamke na mumeoana kwa shida, na saa ile mnapata pesa ndio mnaanza kisirani. Yule ameweka hiyo kisirani, niko na dawa yake. Usiachane na huyo mwanaume na vile mlishikana na shida. Ni mtu tu anawafuruga na uchawi, muachane. Njoo tufungue nyota ya ndoa. Kuja tuangalie, tuko na dawa. Nilikaa zamani nikiteseka, nikang'ang'ana kama wanaume wengine, nikanunua kagari kwa bahati mbaya, kaliharibiwa pale nikielekea kwenda nyumbani, kakaisha na siku moja, sababu sikuwa na nabii na pasa anaweza niombea. Nilikuwa nafikiria hata gari ukipata unaweza jiombea na mambo ikawa mazuri. Siku moja nikiwa ushago na hiyo gari, mama moja akanisimamisha nimpatie lift. Mimi sikujua kama ni mubaya. Leo tunapoongea yeye ni marehemu, walikufa. Kumbe alipoingia kwa gari kuna kitu aliweka kwa hiyo kiti ya nyuma. Siku moja nikapeana hiyo gari kwa jamaa moja mwanajeshi, akiwa amebeba watu pale Mwingi, kiteremka hapo, iko mlima hapo, wale wametoka Kitui mahali panaitwa Mwingi hapo, kuna mahali panaitwa kwa Siku. Hiyo mteremko, hiyo gari ikakataa breki na ikakataa, ikabigirita. Nilienda kuichukua police station ya Migwani. Watu wanaweza ngojea utafute mali, lakini wakaimaliza na siku moja. Wachawi wanaweza ngojea tu uoe, uzae watoto vizuri, kumbe hiyo watoto umezaa ni nyama yao ya kesho, wataanza kuwatoa kafara. Mchawi anaweza peana tu mtoto mmoja akajenga ghorofa kama hii. Mchawi anaweza peana tu brother yako akanunua Range Rover, na hakuna polisi unaweza mpeleka, maana uchawi haipeani huko. Lakini unaweza enda kwa nabii tu wa Mungu ukapeleka kesi yake huko. Wacha kwenda kulewa kila siku. Bakisha Jumapili, bakisha Jumapili iwe siku ya maombi kwako. Wacha kwenda Uhuru Park kutembea huko na boyfriend Jumapili. Bakisha hiyo Sunday iwe ya kwenda kwa nabii. Wacha kwenda kufanya usherati kama iko na max. Sunday ndio siku ya kwenda kulala na wewe. Changua hiyo siku, bakisha, siungeuze hata miezi mbili useme hii miezi mbili silali na mwanaume, silali na mwanamke. Takuwa Sunday naenda kanisani kuomba. Uone kama hakuna kitu kitabadilika. Watu hawapendi Mungu. Kanisa imetukanwa, imeharibiwa. Watu hawaoni inafaa. Pesa zinatolewa kwa waganga, lakini kanisani nobody is giving. Pesa yeye ang'ang'ane akilipa stima na pesa yake, akinunua speaker na pesa yake, kwenda kule. Na ikikaakaa social media nao inachafua, inaleta hapo pasa wa uongo akifanya vituko, kila mtu anaona kanisa hivi. Sunday watu sasa wanaenda kulalana na wao huko, ndio sherehe huko, wanapiga na mapombe. Ili yale mchawi ushago, yeye anaendelea kufanya uganga yake. Ni nani atatumwa asaidie? Kitabu cha Isaya 6 inasema, na alipokufa Uzia, Isaya akaona Mungu. Kuna watu wako hai na ndio maana unateseka. Kuna watu wako na pesa na ndio maana wewe hauna. Walichukua nyota ukiwa shuleni, ndio maana unaoteshwa ndoto ukiwa shule. Ukiota ndoto ukiwa shule, elewa ya kwamba kuna mtu alikushika zamani. Hata ni Mungu anakuambia uombewe, kwa sababu star yako haiko Nairobi, iko kule shuleni. Wengine unajiota ukiwa kijiji, ulikuwa unakaa Njenga zamani, ulikuwa unakaa huko Huruma zamani kwa kijiji. Sasa unaoteshwa ukiwa kwa hiyo kijiji na unaona ukikanyanga masiwe huko, inamaanisha huko ndiko maisha yako ilirudishwa. Hata uhamie one bedroom ya pipeline, utakaa kwa hiyo one bedroom, lakini maisha yako iko kule Njenga. Why? Maana ulibadilishiwa. Ila ulimpea pesa akapelekea mganga, ila ulimpatia chakula. Watu hufunga wengine na chakula. Esau akaambia Yakobo, niko na njaa, nipatie uji ya ndengu. Yakobo ni mjanja, akamwambia nitakupatia hata one condition, unipatie nyota yako ya kuzaliwa kwanza. Nyota ikaenda, Yakobo akabarikiwa baraka za wenyewe.
Amen.
Kuna mtu ile nyama alikununulia na chips ndio ilichukua roho ya ndoa. Kuna mtu ulilala na yeye once akaenda na nyota akakuharibu. Hata ukipata wanaume wazuri aje, yule alikuachia kitu. Niliambia watu kanisani siku moja wakacheka. Nikawaambia kuna hiyo kulala tu na mtu mfurahie, lakini kuna ingine utalala na mtu na akufunge.
Amina.
Wako watu wako na mapepo mpaka sehemu ya siri. Akilala na wewe unafutwa kazi. Akilala na wewe utatoka kwa ndoa yako.
Akilala na wewe pesa inaisha. Amekuweka nini? Mapepo. Watu wa shetani wa depend, maana wanatoa siri zao. Lakini enda waambie siwaongope. Kanisa iko hapa tu, Muindi Mweusi iko mbali. Natokanga hapo saa 9, saa 9. Mtu mmoja aliniambia ataniua. Saa hii yeye ni mwenda wazimu. Alikuja hapo na bunduki yake. Saa hii nasikia anatembea huko na mangunia, ni chokora. Huwezi maliza kile Mungu ameanzisha. Niko na picha yake akiwa mzuri na niko na picha yake akiwa mwenda wazimu. Hapa tu kuja nikuoneshe. Alisema ataniua sababu naharibu mambo yake. Akaja pale na tubunduki. Hiyo wazimu ningepatwa nayo imempata yeye. Ukiamua kwenda kwa Yesu, enda na roho moja, utaona. Maandiko yanasema alipokufa Uzia, Isaia akaona Mungu. Kuna kitu naweza toa ndani yako leo uanze kuona mafanikio. Kuna mwanaume mbaya ako kwa maisha yako, nikimtoa leo utaona Mungu. Kuna mwanamke mbaya nikimtoa kwako leo utaona Mungu. Kuna pombe iko ndani yako mbaya, nikiitoa. Jana nilikuambia hizi magorofa zote kuna walevi wenyewe, wenye hizi magorofa wengi ni walevi. Walitoa wapi pesa ya kujenga? We hii yako unakunywa asubuhi mpaka jioni. What is that? Are you stupid? Unakunywa hapa, mama yako hana kiatu nyumbani. Unakunywa na watoto wako hawajasoma. Tofauti yako na huyu ako na ngorofa ni nini? Yeye nyota yake haijaenda, we yako ilienda ukaisha na hutaki kurudisha. Ukikutana na pasa ni kama brother yako, unampiga na hapa du na unapita juu uko mlevi. Alipokufa Uzia, Isaia kaona Mungu. Mahali popote ulipo, soma tu tumalize nayo, mvua imeingia.
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza kitabu cha Isaya mlango wa 6.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka aliyokufa mfalme Uzia,
nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Mimi ya Isaya niliona Bwana wakati mwaka. I wish ungejua kwa nini wanaua wachawi na maombi. Hiyo nitakwambia kesho. Usiniite mtu mbaya. I wish kwa nini nililetewa msichana akiwa mwenda wazimu hapa. Yule mganga alikuwa anapeana uganga, yule msichana arogo alikufa wiki 3 zilizopita. Nimeambiwa sana tunaletewa huyo msichana ako sawa, amepona na anaendelea. Hata nilisikia sisa yake andi yake I think akipiga simu waongee. Nikamuuliza unaongea na nani? Akasema unakumbuka yule msichana nileta hapa akiwa amejibubulia, akiwa ajioni na ajielewi, ameshapona. Ndiye tumeongea naye kwa simu. Nikamwambia Sunday ulete hiyo ushuhuda hapa ndio watu wajue hiyo uchawi ilikuwa imetupwa. Nilipoitoa ilirudi ikawa mganga na yeye msichana akawa sawa. Hata kama uko na mgonjwa nyumbani, wewe enda uniletee, tutaua huyo mchawi na huyo mtu wa kwenu aishi kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Ukipata hiyo namba weka kwa simu. Wacha kujaza manamba ya waganga na magirlfriend na maboyfriend na mabwana za wenyewe. Chukua namba ya pasho ukae nayo, saa ingine kinaweza umana usiku ukapiga 0706 748 314. Ukitaka kusupport huduma hii ya Joshua pia achilia kile unataka kwa hiyo namba, itaandika jina Benjamin Mitao kwa M-Pesa, lakini usijilazimishe useme ulinyang'anywa. Ni wale unasikia kusupport. Na pia wale huko hapo ukitaka kuja kusupport hapa, anything inaweza saidia kazi ya Bwana. Hawa vijana wanabeba hizi maspika, wakienda pale hata wakule, utabarikiwa hapo. Wewe ni mwanabiashara umekwama, usione haya, naweza beba ukaleta tu hapa. Wale wa kutuma unaweza tuma hapo. Support kazi ya Mungu. Wacha kukula, unakula kila kitu, kanza iko itakuua. Saa ingine bakishia Mungu kwa kitu kidogo. Hatuombi, tunakueleza ukweli. Pia ukitaka kunitembelea, mlango ya Muindi Mweusi hapo mbele tuko wazi. Pita hiyo supermarket kidogo, angalia hiyo nyumba ya mabati imeshikana Muindi Mweusi. Kuna vaiti anauza nyanya hapo. Alafu hapo kuna viti nauzwa na stano. Hapo ndani ingia, ndipo kanisa tumerudisha. Tulihama kwa sababu ya mvua, lakini tumerudi hapo. Mzee, unataka nini? Kuokoka
Nakuja kesho.
Kesho.
Nataka kuweka sadaka kidogo tu.
Haya, leta sadaka hiyo yako unasema.
Niweke wapi?
Patia ule ashike. Akupatie hiyo sadaka ameleta. Amesema atakuja kesho. Basi nataka nikuombee mahali ulipo. Nimesema hayo shida, nimeandika pale matatizo, ndoa ni mbaya, unanyongwa, mimba.
Kutoka ndoto mbaya, takataka zote unajua zinakusumbua, nitafute kwa hiyo namba 06 748 314. Wale wagonjwa, amini pale nyumbani sasa kuna.